Mambo ndio kama hayo, msikilizaji, raha iliyoje tarehe 14 mwezi Aprili mwaka 2025. Kwa kudra zake Mwenyezi Mungu tumejaliwa tena kukutana kwenye kipindi cha wanaume wanne ambao hawajajaliwa kuoa. Ndio maana time kama hizi watu wanakaa na wake zao, wao wanakuja kunisumbua.
Tangu bei ya mafuta ishuke, unaongea
Karibu msikilizaji kwenye programu yako kali ya kila siku za Jumatatu 90 plus, maana sasa hivi hadi saa 6 za usiku.
Karibu msikilizaji kwenye
Vijana tunasemaje? Show inaitwa
90 plus.
90 plus.
Mie ni mtoto wa nyumbani Hassan mwana wa Ali.
Tony Kwalanda Manda Shivanga Prince.
Papa Rocho, sura mbaya roho safi.
Shut up ule mudia ngara.
Na nashukuru Mungu, Mo Salah amenitumia hii jezi.
Ya pia tano.
Lakini jamani.
Tangu apatiwe mshahara.
Mo Salah, niliambia Mo Salah, ngoja niliambia Mo Salah medium.
Lakini. Hey.
Sasa yeye akajua medium ya Waarabu.
Yaani yule jamaa, huyu jamaa amekuanika bwana. No.
Medium ya Waarabu ni ndogo.
Kumbe ndio small yetu.
Unaona amedeclare wealth, eh?
Baba. Yaani mpaka nikashaka nikauleni ama nani?
Unasema this young man. Na Arocho, hukusoma email ya wardrobe.
Kwa nini?
Unaingia studio na blanket.
Ndio hali ya game. Unajua kuparara kwa mamba ndio urembo wake.
Hali ya mkeka ndio hali ya gunia.
Anyhow, karibuni sana. Nianze nawe Kwalanda. Shughuli vipi weekend imekuwaje?
Ilikuwa fiti kabisa, furaha yote, lakini watu wangu wa Chelsea waliniangusha vibaya sana. Lakini leo nimevalia jezi ya timu kutoka kule watu wa Embu. Unajua hii watu wa Embu ndio 3KFC ni timu kubwa kama imebobea kule sehemu za Embu kule Kirinyaga County.
Hii umepewa na nani?
Ndio.
Walisema kwamba Tony, usisahau watu wa Embu, usivalie tu Chelsea peke yake. Kwa hivyo sasa huyu ni ndugu yake mdogo wa Chelsea kule Embu.
Asante. Papa Rocho, shughuli zilikwendaje?
Safi kabisa.
Nafurahi kukuona.
Licha ya kwamba weekend haikuwa sawa, vijana wangu wa Shabana walipoteza, lakini mambo bomba, nina raha, nimefurahi, na ukiangalia sura yangu imenyooka.
Mambo bomba. Unasema sura mbaya.
Sura mbaya, roho safi kama pamba.
Safi.
Aha. Na mtetezi wa wanyonge
Mtetezi wa Arsenali.
Kwanza huyu amesema vijana wake wa Shabana, amesema kusema vijana wake wa Manchester. Anaweka chini ya mkeka.
Ndio maana amesema weekend ilikuwa mbovu.
Si anakataa kuwasema. Alafu wale 3K ni mabeste zangu sana. Lakini sasa akisema ni ndugu za Chelsea kidogo tutawachana.
Nilijua tu.
Kuna patron anaitwa Jacob Isia, rafiki yangu sana wa hiyo 3K.
Waite
Na sasa akisikia imekuwa tena mambo ya Chelsea kidogo tutaambiana kwa heri.
Haya.
Sijafurahia.
Mambo.
Anyway, my weekend has been amazing
Naam.
Yep.
because the entire, actually sio weekend, the entire week. On Monday niliwaambia hapa nitapiga Real Madrid more than 3 goals. Mkaongea mbaya, mkaniambia ninaota.
Ngoja.
Wacha kimbelembele.
Let me niwasikiliza.
Hii ni kielele ya huyu jamaa.
Shata. Ilikuwa ngoja shata.
Story ni yenyewe ni yangu.
Ilikuwa ni salamu tu.
Ilikuwa ni kujitambulisha bwana.
Si ungoje basi kwa sababu wiki yangu imekuwa
Jamaa
Ulikuwa unajitambulisha.
umeniuliza Osindaze.
Na wenzako you
Si ngoje nikwambie.
Summarize.
attended a class of summary.
You wait. You're interfering with my summary. But it's just that my summary is too long. Okay, I am very happy that nimenyamazisha dunia mzima the entire week.
kielele Arsenal.
I have just been having peace. Okay, and I know this week pia mko na time ya kuongea leo na kesho, then mnyamaze again mpaka May.
Na najua hata where you are sit pia mwenyewe ulishtuka kwamba ulipiga Real mabao matatu.
Wapi?
Ilimshtua sana.
I predicted it.
Ilimshtua sana.
Si mtaweka kwa prediction tuone.
Karibu msikilizaji, tutakuwa pia tunapiga gumzo kutoka Mozart. Kuna zawadi chekwa chekwa kama unavyotizama studioni, lakini ufunguzi wa kipindi chetu huwa ni Chambua Game.
Yep.
Na hapa hapa kwa Chambua Game hakuna kwengine kwa kuanzia. Nianze nawe Kwalanda. Vijana wa Gor Mahia wao walipata ushindi dhidi ya Bandari, na nimezungumza na jamaa kutoka Bandari, wanasema tangu wamezaliwa hawajawahi kuona mazingaombwe kama hayo.
Yes.
Dakika ya 92 ni 2-0. Nilikuwa naongea na Jafeth Kaindi Makanaki na Kakazema huko Mombasa, wanajitayarisha kwenda penalti. Gor Mahia kocha wao tu Makeke Makeke anaingia uwanjani, kadi ya manjano, wanashikana, amefungwa bao tayari. Bandari wakapoteza 2-0.
Wanakuambia ukielekea kule pwani Mombasa kucheza na watu wa pwani Mombasa, ujitayarishe kwa lolote. Hata ukimuona mnyama yeyote pale ama mtu yote anayetembea ama mtu ambaye anayepumua wakati wote, wewe jua kuwa anaweza kuwa ni mtu binadamu ama chochote kinaweza kuwa kimefanyika pale. Kwa hivyo sasa Gor Mahia walijipata, lakini unajua Gor Mahia ni wale mabingwa watetezi. Sio watetezi, lakini kumbuka pia walikuwa wamefanya uchaguzi wao Wale wa kumchagua yule ambaye viongozi ambao watakuwa wanafanya kazi ya kushikilia doria ya timu hiyo, na ndio sababu ilibidi wao lazima wafuzu kwa raundi ya timu 8 bora.
Timu 8 bora Arocho, tunazungumzia robo finali. Kabla ya kuisikiliza kauli ya wakufunzi wote wawili, kocha wa Gor Mahia na vile vile wa Bandari baada ya huo mchuano, huyu bwana unamuita kichaa, kocha wa Gor Mahia, he's proving you wrong.
Naam. No, ni kichaa. Ni kichaa.
Analenga mataji mawili ligi.
Wajua, kwanza kule Mombasa alibahatika sana. Alikuwa anakula nyekundu nyingine. Kama sio referee, nadhani referee tu alisahau shughuli zake.
Mtoto wa kike alimhurumia.
Alimhurumia sana. Mimi nashangaa Gor Mahia wanakuwa na kocha ambaye ana kichaa. Ukimwangalia mechi iliyotangulia ya jana akapigwa nyekundu sababu ya utovu wa nidhamu. Mombasa pia tulimuona ana utovu wa nidhamu. Na wacha niwaambie, take this to the bank. Huyu kocha hatakuwa
Achana meza yetu. Mtu wa Manchester anagusa meza ya nini?
Achana na
Table achana nayo.
naeleza. Huyu kocha hatakuwa Gor Mahia baada ya miezi 6 kutoka sasa.
hiyo ni kauli ya Papa Fred Arocho bana.
Hiyo nawaambia.
Anajua kocha alichukua kandarasi ya miezi 6, kwa hiyo anajua tunaelekea wapi. Kabla Shata Boy hajazungumza, tunaweza tukaipata kauli za wakufunzi wote wawili, kocha wa Gor Mahia na Bandari punde tu baada ya mpambano huu. Hizi ndizo zilizokuwa kauli zao. Wewe mashabiki wa Shabana wameniambia mambo mawili nikiingia studio.
Umenileta tena kwa Shabana.
Nilikuwa ngoja kuja kwako.
Unataka tu tusiende Kisii.
Alfayo nilikuwa nazungumza naye Kombo, ripota wetu wa Kisii.
Yes.
Alikwenda mechi ya Shabana na Kakamega Homeboys na wakapoteza. Sio tu walipoteza, wametoa statement jioni ya leo kupitia katibu wao kwamba hiyo mechi wanaomba irudiwe.
Yes.
Referee
Hawaombi, wanaoda.
wameomba. We kindly request.
Pull up.
Goja.
Hiyo barua si tuko nayo.
Sawa, hata kabla hiyo barua wanasema hivi, bao la wazi lilikataliwa, bao lao la kwanza.
Alafu niambie,
Pili, huyu ndiye refari na nitachunguza Rocho, ananiambia Hamisi alikuwa refari mchezo wao ule wa Machakos dhidi ya KCB. Unakumbuka penalty ambayo hata KCB walishtuka, mbona tunapewa penalty?
Ile mechi ambayo msimu jana.
Na wamesema nimwambie Shata Boy, Shabana will shut up your mouth. Barua inasemaje?
Well, let them shut me up with nashukuru Mungu Arocho wako hapa.
alafu akimshat pale nasikia kwamba tayari zile kauli ziko tayari.
Sikia.
Sawa.
Sikiliza. Sitasoma barua yote na part mimi nimeongelea. Wamesema hivi. In light of this, after wameweka hapo juu malalamishi yao yote vile kulienda poor match officiating, wameandika in light of this, we demand the following.
This. You've just edited the letter.
So no. I can give it to Arocho.
Nilisoma, niliona tayari. Amesema ni ukweli wewe ni Ali, wacha aseme.
Arocho ni wao. Yes, Alisa, in light of this, we demand the following. An immediate and transparent review of the officiating in the Shabana FC versus Kakamega Homeboys match. Sasa, with particular attention to the disallowed goal by Dennis Okoth. Sindio? Tuna demand disciplinary measures against the match officials involved if found guilty of negligence or bias.
Naam.
A formal assurance from FKF that urgent steps are being taken to restore faith in officiating and protecting the integrity of our competition.
Naam.
Ya mwisho, in the spirit of fairness and integrity, we strongly urge the governing body to recall and order a replay of the fixture.
Spirit of
All right?
Hiyo ndio inaita
Sasa, hapo sasa ndio
the spirit
moja strongly worded letter.
niko. Yes, nataka niambie mafans wote wa Shabana.
Before umeniambia ni kauli zipi zipo tayari?
Kauli zote mbili za Shabana pamoja na Gor zote
Gor Mahia. Lakini kabla ya kuzipata, mtetezi wa wanyonge unasemaje?
Nataka niseme hivi. Mafans wote wa Shabana, mtetezi wenyu Fred Arocho amewahi kuniambia kitu moja ikanikasirisha, nataka niwarudishie leo. Alisema a referee's confusion is final. Please.
ndio ukweli wa mambo.
Hali ya mkeka ndo hali ya gunia.
Sawa. Tumekubali. Kwa hiyo kabla ya kurejea studioni tuzipate kauli za wakufunzi. Tutaanza na Gor Mahia na vijana wa Bandari, alafu Shabana dhidi ya Kakamega Homeboys.
wa Shabana wote ziko tayari.
Hizi ndizo kauli za makocha.
Is not for controlling more passing. So we're suffering a little bit, but end of the game we changed in 3-4-3 in diamond. Then we put last 10 minutes 4-2-3-1. We replace right 11 with Bryson, and he bring it.
In terms of game management tumekuwa poor sana dakika za mwisho. Cause unajua after kuconcede you can concede easily again. Na hizo vitu tulikuwa tumewambia. So ukiconcede saa hizo concentration waga imeshuka. So opponent akipiga pressure kidogo anapata bao ya pili, na that's exactly what happened. And then there are some simple silly mistakes tunafanya. On half unataka kudribble kwa nini? Those are some of the silly mistakes na these players, they know.
Second half hatuja score, but sasa tulikuwa na ile chance ya kuturudisha kwa matuta ya penalty, but kidogo referee mimi naweza sema amewapatia na hope, I think referee atenda nao kama wata qualify kuchukua kikombe, atenda nao CAF, because the way ameofficiate hapa, I think amewadanganya sana, and this is how naweza sema I'm not afraid to say this. Hii ndio kitu tunafanya mpira yetu inaenda chini kidogo.
Nitagusia ni mchezo ulikuwa mgumu. Na ukijaribu kuangalia kile kimechangia sana, nafikiri pia ni uwanja. Najua itafu ya Kisumu ni nzito. So ukileta timu wakichezea hapa always unakuwa kama unawafanyisha mara mbili tatu, wanacheza kwa matope. So kile mimi nitapongeza vijana wangu wamejitahidi, manake huyu tumecheza naye Shabana baada ya kupiga goli 4 alijua itakuwa rahisi vile. Na mimi nimeandaa timu yangu nikijua kuwa area zao.
Ilikuwa inapiga sauti, pengine ni hitilafu mbili tatu kidogo, pole sana kwa
Manake nilitarajia producer wetu ni nani leo?
leo tuko na jamaa
Patrick Luo
Danko.
Duncan Mutua mwenyewe.
Nilitaja Danko acheze kama yeye atuambie move on guys.
Emmanuel Inonda Lukongo.
Kuja mbio atufanyia
Move on guys. Haya, kwa hiyo
Anyway, in also kiukweli Shabana are raising a serious concern. We've complained for a long time that kuna officiating hapa na pale Kenya sometimes inasumbua, si ndio?
ambayo sio nzuri.
Liko.
So it is upon the federation also to listen, even if they will not. Of course, I don't think they can. The match can be replayed. I think Shabana just wants to massage their fans.
Ndio.
The match cannot be replayed, and the decision was final. But moving forward, moving
Action. Action.
Yeah, the next step.
forward, the federation must appear to have done something.
The next step.
Najua watajibiwa, manake tunakubaliana na pamoja. Unakumbuka mechi ya Ingwe dhidi ya Mara Sugar, mashindano haya ilikuwa na utata na Ingwe kweli wakakata rufaa, ndio maana Mara hawakucheza raundi yao ya 16 kutokana na haya.
Yes.
Bandari.
Naam.
Nimeona kocha wa Bandari analalamika lalamika. Mimi kocha wa Bandari naona yeye ndiye alileta swara kwa hii timu yake. Tangia aongee kuhusu mipira ya supermarket ambayo Sofapaka walichezea katika mechi yake, hajapata ushindi. Na wacha tena nasema kocha mwingine, niliongea kuhusu kocha wa Gor Mahia. Huyu Ken Odhiambo hatakaa Bandari. Hii Bandari yetu hautokuja kila siku tunaumwa alafu tukuangalie tu.
Unadhani makocha wote atabaki?
Si makocha, si nani.
Na tukimalizia masuala ya hapa nyumbani, wenzangu, kabla hatujachambua mechi nyinginezo, ulikuwa unalizungumzia hilo kwamba Gor Mahia mambo yamekwenda uzuri. Walianza na purukushani wakufunzi, wakawa na utulivu, wakaenda Mombasa wakapata ushindi, kisha wakafanya uchaguzi wa amani na utulivu. Na tulikuwa jana hapa Rocho kwenye mikiki ya spoti, tukawahongera Gor Mahia kwa kufanya uchaguzi wa amani, na nimemwona pia rafiki yako ni Eliud Owalo, ni miongoni mwa wale ambao wamejitokeza kwa sababu yeye pia ni mdau mkubwa wa Gor Mahia.
Ndio. Amewapongeza walioshinda wa Gor Mahia.
Ambrose Rachier miaka 17, mmemuongeza mingine minne.
21 years anaenda kumaliza 2029.
Years of excellence at Gor Mahia.
Lakini matokeo yake yapo.
Ana mataji.
Ameonyesha mataji kadhaa yote kabisa. Lakini sasa ni international of course trophy ndio imemlemea kabisa.
Naam.
Lakini wacha tuone wamepatiwa usukani mwingine wa kumalizia, maanake sasa hiyo ndio itakuwa tamu yake ya mwisho.
Umesema peaceful.
Mashabiki waliimba.
Umesema peaceful.
Mashabiki wa Gor Mahia.
Na kuna wale ambao waliimba
Umesema tear gas ni ya kuweka flavor.
Cheki, wajua huyu bwana akisikia kulikuwa na watu
Watu
Kauleni.
wanajuliana hali.
Kauleni.
hali.
Umesema tear gas ni ya kuweka flavor.
Alafu unasema watu walikuwa wanajuliana tu hali.
moshi moshi.
Ati tear gas ni ya kuweka flavor.
Hiyo umeona kwenye baadhi ya mitandao kwamba kulikuwa na chaos na ni watu
Manukato.
Lakini kitu ambacho kilinigusa ni wakati Sam Ochola, aliyekuwa katibu wa Gor Mahia alipopoteza, sherehe zilianza.
kujuliana tu hali.
Kama uliona katika mitandao, umeona katika clips mingi kwenye WhatsApp wapi, watu walikuwa wanasherehekea.
Watu walifurahi sana.
But mimi nadhani pia kuna wakati mwingine ambapo imefika wadau wa kandanda wakae chini. Ochola ameng'ang'ana sana na timu ya Gor Mahia. Ochola ndiye amekuwa mdhamini wa timu ya vijana wa Gor Mahia, timu ya wanadada wa Gor Mahia. Ndio binadamu si 1%, lakini hatuwezi sherekea wakati kigogo kama Sam Ochola Anapodondolewa.
Mia lakini Kumbuka mtazamaji wa TV47 na msikilizaji wa Radio 47, hii show ni yako wewe, na ndio maana kama unatizama pia tutakupa nafasi ya kutupigia simu kwenye 07 93047047 ama 0783047047 uweze kuzungumza nasi ni nini hiki unakiona na unahisi namna gani. Lakini kabla ya kuzungumza na wasikilizaji na watizamaji, ningeomba angalau kwa kiduchu tu, nikianza na wewe Shatta Boy, tukiachana na mambo ya hapa nyumbani, kabla ya kupokea simu, ndio nitakuja kwa ndugu yangu kwa Landa atueleze wadhamini wanasemaje, wana Mozzart. Liverpool imeipiga West Ham 2-1. West Ham ilipolisawazisha lile bao, naambiwa uliruka mpaka ukavunja vioo vya klabu ulikokuwa unatizama mpira. Lakini hii imeenda.
Hii imeenda.
Liverpool hii umekubali leo.
Imeenda. Amekubali.
Ngoma ya kitoto haikeshi hiyo.
Amekubali. Nipe mkono.
Hiyo kubali.
Ngoma ya kitoto haikeshi.
Nipe mkono.
Nilikubali. Hii ilienda, lakini ikumbukwe nimekubali ilienda.
Asante. Asante. Amekubali.
Ati ngome ya kitoto haikeshi.
Hiyo.
Hizo kelele.
Yes.
Unasema
Nimesema West Ham tukiwategemea pia hawakuna kitu wangetusaidia nayo.
They have gone. Hawezi.
oh, mlikuwa mnahitaji.
Lakini sasa umekubali.
Sikiliza, lakini ligi nimekubali imeenda, lakini ligi ilienda na Liverpool na PGMOL.
Asante. Asante.
I said that last week and I still insist.
PGMOL.
Hiyo kikombe itapewa nusu
Lakini umesema referee,
Na sasa hii umenisalimia bwana.
Liverpool, ingine PGMOL.
tumesema referees
Kubali.
Is final.
confusion is lakini
Asante.
And that's why nimekubali ligi imeenda.
mechi lakini uliitazama.
Ulitizama?
Yes. And Liverpool have been struggling. They have been struggling, but they're finding ways to win games.
Since PSG.
Look, Liverpool have been struggling, but they are pull up.
Ati Liverpool have been angoa na Arsenal are not struggling.
Ngoja. Listen to this statement.
Pull up.
Liverpool have been struggling, but they have been finding ways to win games.
Ndio.
Not cleanly, but somehow they find a way to take the 3 points.
A win is a win. Endelea.
That's it. And that is what makes champions. That is the hallmark of a champion.
Asante. Asante.
That inaweza kuwa sio beautiful, but nimetoka hapa na point 3.
Asante.
And that is what has made Liverpool champion.
Kwa Landa, this is noise, eh? Let me listen.
Na kwa mara ya kwanza.
Let me listen to organized noise. Mozzart wanasemaje?
Acha nipige shughuli hapa. Karibishwa Mozzartbet kama mgeni mheshimiwa, jisajili sasa kwenye Mozzartbet, fanya deposit yako ya kwanza ya shilingi 100 au ili upate 50% free bet bonus ya hadi 2500 shillings pamoja na 50 free bets kwenye Aviator.
Naam.
Bonasi hii ya kipekee ni kwa wateja wapya wa pekee.
Aha.
Na kujisajili, tuma SMS yenye neno join kwenye 29990 au tembelea tovuti www.mozzartbet.co.ke.
Join. Zero.
Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imeidhinishwa na BCLB 00665. Usicheze chini. Mozzart Bet.
Yaani inamaanisha wenzangu, kwa yule kwa mara yake ya kwanza ambaye anajiunga katika mtandao wa kuwekeza wa Mozzart, unakaribishwa
Yeah.
Yes.
kama mheshimiwa, manake unapewa bonus.
Kubwa sana.
Ushaona bwana? Na wakati unapoweka shilingi 100 na zaidi, hapo pia kuna 50 ya ngoa.
50%.
Na namba ni
Hey.
Up to 2,500 bonus.
BCLB number. Where did you sleep kwa Landa? Sasa Arocho, tumeacha Liverpool hayo.
Ndio.
Manchester City dhidi ya Newcastle.
Manchester United ama City.
Manchester United. Walianza kusema hapa kwamba Onana must go. Mkaleta Mturuki 4-1.
Ati ako audition.
Unajua, sisi tushainua mkono kama Manchester United.
Mechi ilikataa.
No, ngoja tu kwanza. Tuliinua mkono. Unajua yule jamaa ambaye ametayari ashasalimu amri katika vita, huwa apigwi bunduki. Huwa apigwi. Sisi tushainua mkono, tumekubali. Lakini Onana naye hataki kumuona tena. Ushaona bwana?
Sasa tubaki na Mturuki.
Huyo Mturuki unajua ni third goalkeeper. So what do you expect?
Who is the second goalkeeper?
Huyu ndio third goalkeeper.
Who the second goalkeeper?
Ngoja bwana, okay. Yeye sio nambari 1 goalkeeper wa Manchester.
Yes.
So what do you expect? Amepewa hii ndio mechi yake ya tatu kama goalkeeper wa Manchester United.
Yes.
Hii ndio mechi yake ya kwanza kama kwenye ligi kama goalkeeper wa Manchester. Lazima atakuwa na mchecheto. So expect more from huyu goalkeeper. Lakini tunamalizia dini third notice. Nazidi kupeana notice. Onana naye hataki kumuona.
Who are you?
Mimi nashangaa
Hata Onana
Ndio sisi ndio wadau.
people from Africa should be supporting Onana.
Sisi ndio wadau.
No.
Onana
We are not going to support.
You Africans should be supporting Onana very much.
We are not going to support mtu. Hebu angalia ile bao ya Lyon.
A team should be losing as a team. Pull up.
Angalia ile bao ya Lyon. Surely.
Nini? Nini ilifanyika?
Surely goal ya yani
You have 11 players kwa kiwanja, they have 11 players. Si ndio?
walitoa
Ball imepigwa snapshot. Keeper amepari ball.
Juu reaction time ni 0.00 seconds. Amepari ball. Hakuna defender amereact faster kuliko ataka waliona. Bao imeingia.
Sasa
Instead of blaming your defenders, you're blaming the goalkeeper.
Mazrui akikosa ile chenga alikuwa anafanya mchezo pale katikati hapa nyuma.
Aliteleza.
Acha mambo ya kuteleza. Hata kwa ile mechi za kina hizo za kina Onana zote watu ngapi wamekuwa wakiteleza?
Oh, kwa hivyo
Mbona mnamlaumu Onana?
Onana peke yake.
Wachaneni na Onana.
But sio mechi ya kwanza.
It is a collective responsibility.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Chelsea. Kwa hivyo nasema ngoja.
Ngoja na wewe? Ja, mnda kuniongelea?
Wacha
Guys, let's have some order.
Yes.
Mnaniongelea?
Yellow card. Yellow card. Let's hear some sober minds. Sober minds.
Unajua pilipili sio ile ya kuwashia nini? Nyinyi mbona mnatuongelea sisi?
Mulituletea Baidila ati amekuja audition Onana a time at Manchester is over.
Mbona mnatuongelea? Jamani, kwa kusema tu kweli, Onana ni Mwafrika kama sisi. Onana ni kijana wetu. Lakini kinavunda.
Na cha kuvunda hakina ubani.
Okay, na mimi nataka nikuulize swali.
Kumbuka 0793047047 ama 0783047047. Tutakwenda mapumzikoni na tutakaporejea tutapokea simu za wasikilizaji wachangie kwenye hii chambua game la kwanza. Pili, ameng'ang'ana sana na Onana na anasahau kuna mjomba anaitwa Ipswich. Kuna mjomba anaitwa Ipswich.
Endeni break, wacheni
Kuna mjomba
Alimtoa pumzi.
mambo yenu.
anaitwa Ipswich.
Alimtoa pumzi.
Wacheni mambo yenu.
No, tunaweza amua tusiende break. Tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Kana
90 Plus, brought to you by Mozzart Bet.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth, as long as it is strong.
mshindi ki Liverpool na Mozzart Bet, kuwa mshindi Kionana na Mozzart Bet, kuwa mshindi ki Barcelona na Mozzart Bet, kuwa mshindi ki Liverpool.
Ki Chelsea,
Arsenal.
Okay, Arsenal pia.
Jamani.
Congratulations. Hii ni 90 Plus ndani ya Radio 47 na TV47.
Plus.
Mie ni Hassan Mwana Ali.
Tony Kwalanda Manda Shivanga Prince.
Papa Fred Arocho.
Shatabole Mudiangara.
Na
Arocho amesema
Shato amesahau jina lako. Shato amesahau jina lake.
Tumemtoa, anafikiria vile anataka kupiga hapa mabomu.
sasa
Arocho amesema director's confusion is final.
Ah, ndio hiyo.
bana naona hivi kabla kupokea simu tupate uchambuzi wa mashabiki.
Ndio.
Tutakwenda kwake mwenzetu Lucky Eriano, na Lucky Eriano alitangamana na mashabiki, tusikilize uchambuzi wao, na nafikiri uchambuzi wao ni wa watu watulivu, watu ambao wamekunwa maji kabla ya uchambuzi. I suspect why more so you.
Nini?
Anakunywa maji.
Alikuwa anakunywa maji ya rangi fulani kabla ya kuingia studioni. Hebu tumpate Lucky Eriano kama yupo tayari. Lucky Eriano, tueleze wanasemaje wachambuzi wetu huko mtaani, maana wanachambua game.
Chambua Game.
Tena kwa mpigo, mambo lembe lembe, vitu ni tululu tululu, nishatua Lucky Eriano. Ukiangalia utaona uwanjani wachezaji wanafanya mambo yao, na kama kawa Hereno Kona ndani ya 90 plus TV47 Radio 47 tunapiga gumzo na mashabiki kuweza kujua pia wanachambua game, manake kibao tumechi kibao zimepigwa weekend, na kwa kueleza nikijiunga na mashabiki watuambie maoni yao ni yapi, na pia kukupatia ubashiri ndani ya jukwaa la Mozzart. Hapana Kaa mbali. Mwanzo kabisa ni kuonyeshe jopo ambao niko nao. Niko na wasemaji wa Chelsea ambao wanangoja kubeba conference ya kule Uganda. Alafu niko na huyu ni Mfaransa mwenyewe. Nakwenda kueleza jina lake, anaitwa Foste Foste. Niko na msemaji wa Arsenal na vile vile niko na msemaji wa Liverpool, msemaji wa United na mashabiki bao tu ndani ya Bonge la Radio TV47 na Radio 47. Lakini kabla hapo niweze kupata angalau maoni ya mashabiki wa Arsenal ambao wanasema kwamba Champions League wanabeba. Jamani, coach, hii Champions League mnabeba ni ile ya Zimbabwe ama inakuwaje?
Naam. Champions League hiyo tunabeba. Tunabeba liwe liwalo. Hala Madrid, ukiongea mambo ya Hala Madrid, hiyo tulimalizana nayo.
Ndio.
Tunaenda huko Santiago, twende tu tumalizie.
Haya, shikilia hapo kwanza kabla umalizie. Mechi umepiga sana mwana Brentford. Unaona kwamba bado ligi unafukuza ama wachana nayo?
League nishawachana nayo kwa sababu ukiona hizo points 12 nitazitoa wapi mimi kama msemaji wa Arsenal?
Ndio.
Hiyo ni ngumu, point 13. Hapo mwenzangu, wacha tu Liverpool waende na hiyo kikombe.
Asante, huyo ni msemaji wa Arsenal anasema kwamba itakuwa vigumu kama kumtafuta paka mweusi gizani. Mzee Atwoli, unasemaje baba?
Mimi kama the beast mwenyewe.
Akaenda kamera pale.
Hii ni Netflix. Arsenal ni Netflix. Hata hiyo Champions League Mbappe ana hasira. Sawa, sianze kutuambia oh wameachia Liverpool ligi. Kama ligi imewashinda. Champions League je, watabeba?
Unasema itakuwa ngoma.
Wabebe, nashinda nikiwaambia Arsenal labda wabebe Champions League ya Burundi ama ya Uganda. Si ile Champions League tunajua. Mtu wa Arsenal hizi niuzie uoga.
Watapita hivi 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 wachukue.
Hivi hivi nini? Kwani Barcelona iko? Hata ukipiga Real Madrid, kuna kijana anaitwa Yamal. Kijana wa Ballon d'Or.
Ndio.
Arsenal nani amebeba Ballon d'Or? Hakuna. Arsenal wabebe Thermos.
Kwa mpigo nipate shabiki mgeni hapa, jina lako ni nani kwa faida ya mtazamaji, alafu tuambie wewe, wewe kama mwana Liverpool, ligi unachukua bado mechi moja tu, ushindi mara moja afu uko ndani.
Pale mambo huwa si mengi. Ukishafika pale juu mambo si mengi. Ushachukua sasa next season kuangalia Champions League. Huwa si mengi mambo. Hao tushawatandaza wote chini na sasa ni Champions League tunaangalia kukuu kwenda safari iende mbele zaidi. Ligi hiyo tushachukua, sasa ni Champions League next season ndio maono yetu yako hapo.
Na sijui labda unazungumziaje Mohamed Salah ameongeza mkataba, Virgil van Dijk pia anawazia kuongeza mkataba pale Anfield. Hapo vipi?
Kwanza Mo Salah wangempa Golden Boots. Yeye ndio mchezaji ule amecheza vizuri sana kwa Liverpool ule. One of players ambao ni wa Liverpool juu. Sasa Mo Salah wangempa Golden Boots. Na Van Dijk pia yeye pia ni player ambaye amecheza vizuri sana. Sasa
Tena kwa mpigo zaidi, kama wewe hujaweza kujitosa kuweza kupata uchambuzi wa game, ndio hawa mashabiki wameweza kuzungumza. Msemaji wa Arsenal mzee Koech Atwoli hapa. Atwoli, kabla nikuachilie, ulikuwa unasema nini kabla nikuachilie?
Nilikuwa nakwambiaje? Manchester United walisema management ndio mbaya. Walisema kuna kitu wanakimbiza. Ati wako training wanangoja Europa. Sasa mimi nawauliza hiyo Europa ikiwaponyoka.
Lucky, wacha nikwambie hapa ni kwa TV lakini
Acha nimalize. Tuko live. Sasa itabidi nikukinge.
tuta break protocol.
Tuko live. Mimi nataka niambie watu wa United wanafukuza Europa ya Nigeria ama ni Europa gani?
Asante.
Wanafukuza Europa wakiwa na Onana, wakiwa na Amorim.
Acha kujibu. Acha kujibu.
Wacha nikwambie Lucky. Chelsea ni timu ndogo sana kwetu sisi kama Manchester. Sasa mtu wa Chelsea kama huyu sana ananiambia nini mtu kama Manchester, mimi vikombe ninazo. Kwani mimi sina njaa ya kikombe Lucky. Zote nimeweka pale kwa kabati. Mtu ako na njaa ya kikombe ni ako na mdomo mingi, wacha nikwambie. Sisi uona mtu kama ako kwa makundi huyu, mtu ako Conference League na mimi niko Europa, mimi mwenyewe nakuja kutoa Lyon nini kesho kutwa hapa. Sasa mimi huyu hakuna kitu anaweza niambia mimi. Manchester mimi niko najitetea.
Asante sana mtazamaji kwa kwamba ni 90 plus ndani ya mpigo mmoja. Nazungumzia Radio 47, TV47. Heriano Kola, tukutane tena kiwanjani ndani ya jukwaa la Mozzart Bet.
Mozart wamempa michuzi ya kutosha, anavaa uteo kichwani, bakuli.
Ndio.
Shata, uliambia Lucky kwamba kuna tear gas huko mtaani.
Usiongee vibaya juu watu wa Chelsea. What?
Hapa unajua watu wa Chelsea wanaweza kuleta makasiriko wampige ngoto. Sasa inabidi unaji protect.
Anajihami.
Msikilizaji, kuhitimisha uchambuzi huu Chambua Game, tunatagusana nawe. Kumbuka Radio 47 ni TikTok, ndio Radio 47 na ukurasa wetu FB, Radio 47 with a blue tick. Kwa landa mitandao mingine naona TV47 Kenya ukurasa wa FB na vile vile TV47 Digital www.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa tunachukua simu na pia tunatagusana na Wasikilizaji wetu, sio?
Yeah, usisahau pia WhatsApp.
Ndio.
Wakitaka kutuma jumbe kwenye WhatsApp, voice note, video note, yote 0719739487.
Radio 47 na TV47, karibu sana.
Arocho.
Nani mwenzetu na uko wapi na unaizungumzia game gani bwana?
Mimi ni mwana Shabana
Mwana Shabana, eh?
kutoka Kisii, naitwa Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes.
Karibu sana Bruno.
Arojo.
Hao watu wachane na sisi bwana.
Arojo si mchawi.
Arocho si mganga. Hao watu wachane na Shabana bwana.
Sura mbaya, sura mbaya, roho safi.
Abantu aba. Abantu aba batunyarire.
Batonyarire bwana Shabana naye ameze ngima.
Ngombe nengima.
Mimi nasema aje?
Naambie baba.
Na nauliza hii game ya Shabana na Gor Mahia itakuwa hapa kweli? Nimeona Gor Mahia wako na uoga kidogo hapa nyumbani,
Wacha wasiwasi bwana. Mechi ya Shabana na Gor Mahia itachezwa Gusii. Hakuna mali ingine.
lakini waambie wasikuche na mawe.
Hakuna mtu anakuja na mawe.
Mtoe mawe kwa uwanja.
Wajaruo wanakujanga na mawe huko bwana, waambie wakuje polepole, hakuna vita.
Mpira ni amani.
Aya, asante sana baba.
Asante sana Rojo.
Manake anakoelekea siku.
Bana wameanza kupani.
Radio na TV47. Nani mwenzetu na uko wapi?
Anajiita Kauleni, mambo vipi?
Salama kabisa. Nani mwenzetu?
Unabonga na Levi mmoja mwenyewe kwa maeneo Bekai Teso hapa.
Teso, eh?
Hapo ni Bekai Kauleni.
Haya, karibu sana baba. Ni mchezo gani unaozungumzia?
Kauleni, nikiingia kwenye mada, nataka nikuulize, uko sure kabisa hiyo mechi kwenye itakomoa kweli?
Mechi gani?
Kuna mechi huyu jamaa ametaja hewani hapa, sijui tutashinda, hakuna kushinda hapo.
Wewe unazungumzia mechi gani baba? Halo.
Hey.
Ni mfano wa Chelsea.
Tafadhali shata.
Okay, ni wa Gor Mahia.
Nafikiri alikuwa anamlenga Shata.
Ni wana
Yeah,
Ati kuna game
Arsenal tu wewe.
anasema
hapo jamaa amesema namuona jamaa Madrid Dread
Ni za huyu
Ndio huyo.
ametaja.
halo. Hebu ongea na mwingine.
Radio na TV47, halo.
Halo?
Ujambo bwana. Karibu sana. Nani mwenzetu?
Ni Godfrey Ouma.
Uko wapi Collins?
Ni kama Busia.
Busia.
si ya boda.
Karibu sana bwana.
Mimi naona Arsenal wanachukua kitu mapema na asubuhi.
Halo, halo, ongeza sauti.
Wanachukua kitu gani? Kitu gani?
Wewe ndio unajua.
Ni kitu gani?
Ngoja amalize, anaweza kuwa anazungumzia mkebe wa buza.
Haja.
Wewe maintain bado uko sawa.
Hiyo tunachukua mapema na asubuhi hata kama jua habari kama
Ndio hiyo.
Nini hiyo mnachukua?
Nini?
Champions League.
Nini? Nini mnachukua nini?
Nini achukua nini?
Si wacha tumalize ya kesho ili sasa tuende finali.
Ndio hiyo.
Haya. Haya, asante.
Wewe ukiona game gani itasimamisha Arsenal?
Hakuna, hakuna.
Kwa Lando unaniambia nichukue simu ngapi kabla ya mapumziko?
Chukua kama tatu hivi tupige, chukua tatu tu alafu tukimbie.
Tatu. Haya.
Chukua matatu alafu.
Radio na TV47 ni 90 plus. Nani mwenzetu? Oh, Senali ametoroka. Halo. Halo.
Hello.
Karibu sana. Nani mwenzetu na uko wapi?
Adira Wycliffe Migori, Gor Mahia.
Gor Mahia,
Kogalo.
Gogalo.
Kogalo.
Landlord Clean.
Kogalo mwataka kuchukua FKF Cup ama Mozzart Cup na pia mwachukua ligi bwana. Mwachie wengine hata kimoja.
Hiyo tayari imeshaenda kwa kabati. Hata tunapoenda kule Gusii Stadium,
Yes.
watu waache kuanza kuogopa. Matokeo tunayo tayari.
Aya, matokeo gani mnayo?
Arocho.
Ya gani?
Matokeo ambayo tunayo ni kwamba hiyo Shabana tutawaambia waache kilele huko Gusii.
We unajua vile hakuna team inashinda Shabana Gusii.
Kogalo Gor Mahia. Kogalo.
God timbe.
Shabana ni katimu kadogo sana.
Tukutane Gusii.
Ongeza sauti.
Tukutane Gusii.
Kanyaga, kanyaga bado inapumua.
Tukutane Gusii.
Shika diaphragm hapa spinal cord.
Lakini uzuri umesema jina nani?
Dura Wycliffe.
Dura, nitakwambia hivi.
Yes.
Results do humble fans.
Thank you.
Dura uko best, wewe ndio unajua.
Ameita Shabani kamnyama hivi kadogo.
Ati katimu kadogo.
Kachungulu.
We Jamigori.
Yes.
Tutapatana Gusii rafiki yangu.
Hebu mwambie imbe ngoma ya Gor kidogo. Si nimemwanzishia.
Unajua kuimba hiyo nyimbo ya Gor Mahia?
Mbona nisijue wimbo yetu ya nyumbani?
Hebu tupe kidogo.
Gor Mahia, Gor Kogalo.
Hii ni mpya.
Hiyo ni nini?
Hiyo ni mpya.
Hiyo una record saa hii wewe.
Hakunaga hiyo.
Usiku mwema hiyo.
Unalia ama unaimba?
Kunywa maji.
Usijali, wewe ni mfano wa Shabana anasikia vibaya.
Toka hapo. Toka hapo.
Haya msikilizaji, mambo ndio kama hayo. Kwa hiyo kabla ya kuchukua mapumziko mafupi, ulikuwa unaniambia nani Rocho, Shata na Kwalanda kwamba Mozzart sio tu kuwapa watu kujisajili kwa kutuma neno join kwa 29990, lakini CSR wanachimba visima, Rocho anywe maji.
Yes.
Naam, visima vimechimbwa kote nchini Kenya. Zaidi ya visima 16. Inamaanisha kwamba wewe ambaye ni mwekezaji ambaye unawekeza ndani ya Mozzart, kando na kwamba senti yako labda umeipoteza kwa sababu timu yako imepoteza, unapata kupata kusaidia wale ambao hawaja faida ama hawana namna ya kuweza kujielewa kwa jamii. Maanake visima zimechimbwa zaidi ya visima 16 kote nchini Kenya.
Naam.
Inamaanisha kwamba senti yako haijapotea, imechimba kisima.
Kweli kabisa.
Hata Chelsea wakiichoma kuna kisima utachimbiwa.
Kisima
Na ukiguza Chelsea umeguza Manda Shivanga. Hata nikwambie kwamba hawa watu wa Mozzart Bet, kwa sababu mimi ni watu ambao pia wamechangia sana kwa jamii ya kule Manda Shivanga, waliweza kusponsor tournament yangu kwa wakati mmoja. Vijana wakacheza mpira, vijana wakapata pesa za kufanyia biashara, vijana wakapata zile jezi zote za pia za kupiga shughuli katika timu zao. Hii ilikuwa ni timu karibu 10 ambazo zilipatiwa jezi kutoka kwenye shati, kwenye suruali, kwenye mipira, kwenye soksi zote. So kando na kuchimba visima, vijana wanapiga talent.
Visima. Wala mimi Desemba pia walinipa.
Aha.
Inaitwa, alafu unajua
Kuna kijana alinipa jezi na mahudi yale ya kuwapa wana bodaboda.
hapo sasa. Kando na visima kuna wells zaidi ya 100 kote nchini Kenya. Inamaanisha kwamba Mozzart wanakujali wewe.
Yes.
Wanakujali wewe na sisi tunakujali. Tukirejea msikilizaji, tunakujali vipi? Kitakuwa kitengo cha Call a Friend.
Our friends.
Lakini naambiwa kwamba tupige hadi saa 5 hivi.
Saa 5. Basi
Kwa hivyo tuko na dakika kama 10. Chukue simu kama kuna simu pale.
nilikuwa nahitaji kabla ya kupokea simu pia mueleze mzee mzima Danko
Kama kuna simu ama message.
Inonda.
Anaitwa kuna Inonda pale, director wetu
kama atakurushia na nambari zetu za wale wajomba wa kupigiwa kwenye Call a Friend.
za kwenye Call a Friend Watatupigia.
Wakae chonjo.
Of course najua kuna watu kadhaa pale, najua tulikuwa tumetumia simu za watu kadhaa ambao tutakuwa tunapigia simu ili watuelezee mawili matatu kuhusiana na maswali ambayo tutakuwa tunawaeleza. Kwa hivyo kaa tayari kwa Call a Friend.
Kwa hiyo kabla ya kupokea simu, balozi wa Narok County Entasuba Oleng Papa anawasalimu sana, anasema Shata kama kawaida, yani as always, huwa nafurahia nikimfuatilia.
Yeah, ma message hapa. Yeah.
Asante, give thanks Rasta.
Yani kwa watu 10 angalau utapata mmoja wa Shata. Gumzo lenye tija. Nafurahi sana kuwasikiliza. Anasema raha kweli kweli. Na hiyo mechi ya Gor Mahia na Shabana
Shabana.
Bana,
hiyo imezua mihemko. Maana ukiangalia timu zote pia ziko kule juu.
inaleta.
Wenzetu kwa Landa,
Nikiangalia kwenye Facebook hapa, kumbuka pia unaweza tuma ujumbe kwenye Facebook, mitandao yetu yote ya kijamii. Kerema Rashford anasema kwamba Arsenal inajua kubeba. Ameweka hapa kikombe kama ile wanafunzi walikuwa wanashinda kwa zonals. Kweli mara ya mwisho Arsenal kubeba hiyo kikombe ya zonals ya miigizaji ya Echoes ilikuwa lini? Honestly, fact, Arsenal has zero.
they will disappoint you.
Hapana, maoni ya Kerema Rashford si yangu.
Nazungumza na Rema.
Ndio maana anaitwa Rashford. Wewe tulia, by May 25th we will have a different
Namwambia
Watapewa mambo.
conversation.
Naingia.
Steven Mweresa pia anafuatilia kwenye YouTube, anasema TV47 from Europe, Kisumu City. Ambia Rocho nilishuhudia game ya Shabana, yule refari hapana. Amekataa akiwa Manyata.
Ona. Ameitwa nani? Mweresa.
Mweresa.
Msafi kama pamba anasema mambo bayana.
Lakini akumbuke tu referees confusion is final.
Yes. Naona Konguruwe.
Wanasema mchungu kwa binadamu, mchungu kwa binadamu, damu kwa nguruwe.
Mkuki.
More fire.
Instagram ya Radio 47_Kenya. Jamaa anasema matatizo ya United ni mengi, Onana ni mmoja wao, na sisi kama mashabiki wa United hatumtaki ngo. Anasema hivi Paul Mangemeso, Onana is a good goalkeeper, he only needs a good defense and midfield.
Yes.
Everything else will fall in place.
Yes. Acha niangalie hapa mtu YouTube bado ya TV47.
Thank you very much. Huyu jamaa anasema, huyu Rono Kiplangat kwenye Facebook pia, tukingoja Russian. Very good, kitu Arsenal watashinda ni njaa.
2.
Hassan Eran anatizama kutoka Esamba, Nyamira. Let me protect Shutterboy. Read them aloud, Shutterboy.
Thank you very much. Please, chair, protect me.
These two gentlemen.
Yes, na vile hapa zangu ni kama zinaingia kuingia.
Ukianza tu kusoma wanakuchukua juu kwa juu. Anasemaje?
Haya, Muhanda Beatrice Atamba amesema watching from South B. Welcome aboard. Gitau Njoroge amesema niko tuned in from Kasarani. Good work you're doing, you guys. Pastor Jack amesema tuned in out of Homa Bay. It's a pleasure to be here. Watching from Shanzu Mombasa. That is Daniel Chelo.
Naam.
Alafu Pastor Jack bado amesema it's coming very clear. Thank you. Yusuf Ali tuned in from UK. UK please huko mwambie Liverpool tuliwapia tu kikombe. Alafu kuna jamaa, kuna mwenyewe amechambua game.
Anasemaje?
Amesema kwanza ameanza na Manchester United. Hoye. Si ujibu baba. Umesahau timu yako. Si mjibu.
Oh yeah.
Sasa juu umevaa jezi ya Liverpool tusahau timu.
No, I'm neutral. Eh?
Kuna jamaa anatuwatch kutoka Tanzania by the way.
Ah, wonderful.
Pwani of Tanzania.
Karibu.
But Arsenal will disapprove many. Jesus did when issuing we hiyo tutasoma kwa TV na radio.
Okay. Yani anabudu timu ya Arsenal.
Mbaya. Ai.
Haya, radio na TV47. Halo. Halo.
Hello Radio 47 na TV47.
Hapa ndipo, karibu sana shoni yako ya 90 plus, tunachambua game. Nani mwenzetu mwanzo na uko wapi?
Unaongea na Mbongo wa Mwanza hapa, Yohana Mizingo kutoka 103 Maroroi, Nairobi.
Karibu.
Mbongo, karibu sana Mbongo, Mbongo, Mbongo. Uwanja ni wako Mbongo.
Alocho.
Hey.
Tulivaa vitole bobi.
Etore bobe tukae kwa mada.
Ai.
Mimi na kwa hii game ya Shabana na ninaona lakini ni kama Shabana watapigwa, japokuwa mimi niko kwa hao wa Kisii. Mimi kama watapigwa.
Mbona umeingia baridi mapema rafiki yangu?
Nini kinakufanya ufikirie hivyo bwana?
Gor Mahia ni hiyo Gor Mahia ni moto.
Jogola mjini lile.
Aya, mtu wangu wa Chelsea.
Vipi bana, niko hapa Gangari Manda Shivanga tribe man.
Sisi lazima tukue top 4 hapo.
Kabisa, siwaambie wa shughuli mambo ya Ipswich hapa hivi ni baridi kidogo tu ile ambayo tutavalia jacket kama ya Rocho na tusonge mbele.
Ndio hiyo sasa.
Safi.
Hiyo top 4, hiyo top 4.
We.
Unasema top 4 ya kuanzia chini ama kupanda ya kutoka juu?
Wewe hata boy nyamaza bana.
Mimi nakwambia tu ukweli.
Mwambie atulie.
Sasa top 4 mnaipata aje?
Anaongelelea juu ya Man U, achana na Shatta Boy.
Umeona game zile mmebakia, mko na game na hiyo Man U, mko na game na Liverpool, mko na game na Mungu wangu, Nottingham.
No, 11 versus 11.
Hizo tutapiga piga zote, yani sisi tuko hapa watatu hapo.
Mwambie kabisa hizo ni game rahisi za Ipswich, hatuna nazo maana.
Tunashukuru Mbongo eh.
Kakangu Hassan mwana wa Ali.
Nakuona baba.
Ali hapa nikiwasikiliza pole pole tu.
Haya, asante sana. Endelea kutusikiliza huku umemkumbatia umpendaye.
Msalimie.
Mtu mwema.
Mjomba anapigwa na kibaridi na nyinyi wafanya utani hapa. Radio na TV47 chambua game ya 90 plus. Nani mwenzetu?
Halo, mimi kutoka Murang'a.
Kutoka Murang'a, naam.
Karibu sana.
Nataka kuambia jamaa anaitwa Shaka.
Ya wagwan.
Arsenal itakuwa ya kwanza kuchapa Real Madrid first leg. Alafu inarudi second leg.
Okay.
Kwa hiyo kiburi yao ati Arsenal ishachapa Real Madrid. Hiyo si timu ya kwanza. Chelsea walikuwa hapo na Man City walikuwa hapo. Then historia ya Manchester United. Kuna competition kati ya Liverpool na Man United kwa trophies. Ndio.
Naam.
So Liverpool washachukua EPL, si ndio?
Hiyo ashabeba.
Then Man U nao wanakimbiza Europa League. So watakuwa one step ahead always wa Liverpool. So hii kiburi ya Arsenal, unaona ile tu ukiwa na bibi na Azai, the same same inaendelea tu kwa Arsenal.
Nataka nikwambie kitu kuhusu Arsenal na Real Madrid. Wacha kupiga Arsenal. Real Madrid haijawahi funga Arsenal bao. Every time tumepatana nao tumewapiga na clean sheet. Na haitabadilika Wednesday.
Na sijakataa.
Unajua ilikuwa hii ni season ya kufanya miracle. Ya Gor Mahia isha happen.
Na nini kinakufanya ufikirie kwamba Arsenal wana kiburi?
Ngojeni yenu. Arsenal kiburi yenye wako nao unajua siku kupata wa Sharagaini.
Cheregaini huko.
Murang'a County. Watu wa Arsenal watakaki tupumue.
Ala. Ala. Kumbe hata huko kwenyu wanasumbua hivyo.
Unasema tangu wamepiga Real Madrid kama wamechukua kombe la dunia.
Na sasa wacha nikuambie, tukiwapiga Wednesday mtaanza kutembea na gas tank. Hiyo ya kawaida mtapumua, mtatembea na oxygen tank.
Acha nikwambie kitu moja. Amorim anachukua trophy mbele ya Arteta na Arteta akona 6 years Arsenal.
Okay.
With nothing.
Okay.
Yeah.
Imemuuma sana mjomba kutoka Murang'a bwana.
Lakini
Tunakusikiliza.
Lakini for me ka fan wa EPL. Unajua hizo timu za England. So Arsenal kuchukua trophy kuja EPL inakuwa tu sawa juu Aston Villa isharudi.
Okay.
So mimi nitawaombea mema. Lakini wakijikoa lawama ni kwa wao, si kwetu.
Haya, watajuta wenyewe.
Si ndio?
Haya, asante sana. Na naona pia kwa Landa hapo nyuma Noah Lokire kutoka West Pokot. Anasema kazi safi. Hasani Gor Mahia wataipiga tu Shabana. Let us be realistic. Lazima ukweli useme Gor Mahia hatutambui Shabana. Si tatizo kwa Gor Mahia. Fredrick from Naivasha. Show iko fine.
Fine.
Asante sana Frederick.
Mimi leo Hassan napiga simu iko off. Ila Hassan wewe ni shabiki wa timu gani? Saldido Princess. Si waiona jezi wewe? Wauliza bwana.
Hakuna.
Anataka kusikia
Wauliza jezi.
Hiyo jezi.
ukisema. Jezi unajua imelipuka kidogo hapo mbele, so imepoteza
Okay, basi waambie. Kama wewe ni msemaji wangu waambie.
Wajua nimemsikia huyu msikilizaji kutoka ama mtazamaji kutoka Murang'a na amelalamika kuhusu kuchoma bet.
Mura.
Mambo raundi, mambo ya kuchoma bet na mechi moja imekwisha.
Yaani
Ati mechi moja kuchomea bet.
Barcelona imeshinda, Real imeshinda, Bayern imeshinda, Arsenal imeshinda.
Arsenal imeshinda. Alafu Manchester wameenda kucheza Lyon kidogo.
Alafu mechi moja ya United inakuchomea bet. Ndani ya Mozzart Bet hiyo imekwisha. Manake ukiwa umeweka multi bet ya mechi 4 na zaidi, 4 matches and above, cashback inarudi.
Yes.
Four and above.
Yes, mechi moja kuchomea,
Kama ni timu moja imekuchomea, cashback.
cashback unapata. Inamaanisha kwamba timu moja inakuletea shida.
Ah, that's good news. Maana kuna vitimu kisirani ka
Sasa ndani ya Mozzart Bet hii imekwisha. Na ili uweze kujisajili, wewe ambao unatutizama ama wewe ambao unatusikiza, kujisajili ni rahisi tena mno. Tuma neno join, JOIN, kwa 29990. 29990. Wewe ambao unatutizama ama unatusikiza, maanake watu wengi kule mtaani, Kauleni na wenzangu, wanalia sana.
Timu moja.
Oh, sijui
ya Arsenal.
Simuniulize experience.
Kwanza ya Arsenal ndio ilichoma
inaitwa
Simuniulize experience ya last week.
beti yangu.
kwanza kuna timu moja kule inaitwaje? Hiyo unichomeaga bet kila siku. So sasa hiyo imeisha. Unaweka multi bet ya mechi 4 na zaidi.
Mimi Real Madrid against Valencia bana walinikosea. Ai, nilikuwa hapa, thank God. Thank God no. That bet is here.
Ile Valencia iliwapiga 2-1,
Bana. Yaani game zote zimeingiana. Unashangaa mbona ni nini inaendelea?
Na vile Real umewaaminia wakiwa
Unakuja kurealize ai ni Real Madrid.
Mechi moja.
Santiago bana bao.
Unajua watashinda.
Haya, angalau simu mbili za kutufungia kabla ya kujitosa kwenye
Bwana.
Kwenye kabisa, call a friend.
Call a Friend, sio? Haya, Radio 47 na TV47 tunakupata uzuri. Nani mwenzetu? Karibu sana.
Hello, Radio 47.
Karibu mjomba.
Jambo.
Salama kabisa. Nani mwenzetu?
Naongea na Douglas Nandwa kutoka Bamburi.
Karibu sana.
Bamburi bwana.
Sasa unajua wakati Arsenal ilikutana na Real, Real walidharau sana Arsenal. Sasa mimi naongea upande wa Shabana na Gor Mahia. Shabana watatandika Gor Mahia mpaka
Wape, wape kabisa.
Ngojeni, ngoja, mmeharibu.
Wape.
Huyu bwana alikuwa anatoa tashbihi kwamba Shabana watawatandika Gor Mahia kama hebu malizia, ulikuwa unasemaje?
Shabana ndio Gor Mahia, Gor Mahia wabebe tu hiyo mabaki, wasiweke mawe, wabebe hiyo baki kubeba magoli.
Hiyo mechi ambayo inachezwa Gusii usikose rafiki yangu.
Natamani nifike, lakini naombea, najua kudharau, kuna siku atakusalimia. Sasa wacha tutaona mwisho.
Atakusalimia kwa heshima.
Unasikia
Atakusalimia kwa heshima.
ni Jubandari ilipigwa na Gor ama?
Jamaa kutoka Bamburi kule.
Bamburi.
Naam, kwa lando unaniashiria tutachukua mapumziko.
Naambiwa Inonda director wetu pale pamoja na Duncan anasema kwamba twende mapumziko kidogo, kisha tuko na ile segment ya Call a Friend na unashinda zawadi.
Ndio turudi na call a friend.
Na nasikia kuna Mozzart Bet wako na zawadi mzee, na amwambii watu.
Hapana machezo. Ipo.
Yaani ngoja ngoja, kamera zinazungumza.
Tutawaambia. Tutawaambia.
Hii ni Radio 47 na TV47, tupo live ukiangalia mitandao mbalimbali. Na si hilo tu msikilizaji, tuna zawadi, tuna michuzi kutokea Mozzart Bet, na ukiangalia studioni nipo mie Hassan mwana wa Ali.
Tony Kwalanda.
Fred Arocho.
Shatabule Mudiangara.
Wamesema Mozzart Bet kwamba sote tu washindi. Kuna mtu ukimwangalia hapo ndani akai kuwa mshindi.
Mbona unaangalia Shata?
Nani?
Kuna mtu ambaye timu yake itaondoka mkono mtupu msimu huu.
Shata.
Liverpool wamechukua EPL.
Shata.
Arsenal wanaenda kuchukua Champions League.
Yes.
Chelsea wanaenda kuchukua top 4 trophy.
Wapi? Wapi?
Chelsea,
Wapi?
Top 4 trophy
Conference League,
Wapi?
oh, Conference League.
Conference League.
Wapi?
Nabeba
Conference League.
Haya,
Conference League.
Alafu Tottenham wanachukua
Nabeba.
Man U wanachukua Europa.
Europa.
Europe.
Hapana Tottenham.
Sote tu washindi.
Man U hakuna.
Sote ni washindi.
Man U wanachukua Europa. Sote tu washindi. Sasa wenzangu, kabla hatujazungumza na wasikilizaji kwenye Call a Friend, ningeomba kwa Landa utueleze nini kinafanyika hapa Call a Friend.
Yes. Yes. Kwenye Call a Friend hapa ni unapata fursa wewe kama mtazamaji ama msikilizaji wetu, you get a chance where you nominate and send a number of a friend mwenye una believe kwamba ni gwiji katika masala ya kandanda. So of course you send us that particular name kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Of course unajua send privately, usitume kwa public namba ya mtu ule, lakini kisha baadaye ukituma namba tunampigia simu.
Mbona hakuna mtu ambaye kutuma namba yako tukupigie?
Niko na manamba 1000 kwenye
Namba yako, yani yako kwamba tukupigie.
Yako wewe tukupigie.
Mimi ni member of parliament Malava.
Ye ni mdau.
Mimi ni mheshimiwa, siwezi tuma namba.
Mdau.
Wewe namna gani wewe?
Hawezi tuma namba yako, wanajua watu wa Chelsea kidogo ball kidogo ngumu.
Lazima angeweka mambo ya Chelsea shata.
Haya.
Haya.
Huyu ndiye wa kwanza, bismillah. Na tulikuwa tumekubaliana maswali matano matano.
Matano.
Matano matano tuko tayari.
Walikuwa ni wasikilizaji wetu. Amedondosha simu wanne, lakini Danko ameniambia wapo watatu.
Aye.
Nitampigia tena, kuna neno.
Mpige kabisa.
Hebu msake sake.
Lakini nikimpigia wasikilizaji wanasemaje na watazamaji?
Wako hapa, wako tayari.
Unaona hapa?
Hata kuna kadhaa kwenye mitandao pia. Nitasoma kwenye Facebook hapa.
Hata jamaa amezituma ndio hii call a friend.
Ndio hizo.
Wanatuma nyingi kwenye WhatsApp.
Ni nyingi sana.
Zinamwaika.
Tena sana.
Namba nyingi ziko kwenye WhatsApp 0719739487, hapo ndo namba yetu ya WhatsApp. Ukiwa na rafiki ambaye unamwaminia anajua soka, mambo ya soka kabisa.
Ndio wakati wa kumjua.
Yes, sasa tuma hiyo namba kisha ataweza kujibu maswali kadhaa, na akiweza kupata yote, yule rafiki ambaye alipatia na namba yako ndiye anaweza kushinda zawadi. Kumbuka tuko na Mozzart Bet, na Mozzart Bet ni wados, wako na pesa, wako na zawadi.
Manake unaona zawadi studioni.
Hizi ni kionjo tu. Arocha atakuambia zile zingine ambazo wako nazo. Hey, nilisikia mambo na masimu, sijui sitasema, lakini najua atasema baadaye. Hey, vinono.
Haya, wanasemaje watazamaji huko?
Haya. Hapa nikiangalia kuna jamaa anaitwa Peter Chwala kwenye Facebook anasema kama Madrid watapiga Arsenal watakuwa wameweka historia mara mbili. Mwanzo itakuwa timu ya kwanza kupiga Arsenal more than 2 goals this season, na pili pia wataweka historia kufunga Arsenal kwa mara ya kwanza, which is very impossible. Huyo ni Peter Chwala kwenye Facebook, mitandao yetu ya kijamii ya TV47.
Mbona ukisoma wewe message ya Peter Chwala unapunguza sauti?
Mbio sana, mbio sana.
Mbona unapunguza sauti?
Anameza meza mate.
Mbona unameza meza mate ukisoma message ya Peter Chwala?
Unajua.
Peter Chwala amekwambia facts. Football is facts. If Real Madrid will beat Arsenal, let it be known it will be the first
Bala bala.
Alafu naona kuna zile jumbe zinatoka kwenye, wamesema ni YouTube pale, director anasema iko kwenye pale kwenye lower thirds pale chini.
time they will be breaking two records.
Messages zinapita, naona Davis Odhiambo.
Zile messages zinapita pale chini nyingi sana zinatoka kwenye YouTube, wapi tunaziweka pale chini, kwa hivyo utaweza kuzimiss.
Haya. Nambari yako ya simu inaishia na 417.
Tafuta wa kwanza.
Ameipokea. Karibu ndani ya Radio 47 na TV47 kitengo cha Call a Friend kwenye show ya 90 plus. Nani mwenzetu?
Naitwa Wilfred Matiko.
Wilfred
Matiko.
Unasikiliza na kutizama ukiwa wapi Matiko?
Maeneo ya Roysambu.
Hapa Nairobi.
Roysambu hapa hapa Nairobi eh?
Hapa Nairobi.
Haya ni maswali matano utarushiwa na mwenzangu kwa Landa.
Ndio.
Na hii ni zawadi ambayo kama utashinda, aliyetupa nambari yako ya simu atapokezwa zawadi unavyotizama na kuona studioni.
Okay.
Na kuna michuzi, kuna mipira, kuna jezi na mablanketi kama haya ambayo Arocho amevaa studioni.
Okay.
Uko tayari baba?
Niko tayari kabisa.
Shabiki wa timu gani hapa nyumbani?
Arsenal. Hapa nyumbani ni Tusker.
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 Nje ya nchi?
Nje ya nchi ni Arsenal.
Sasa ikiwa wewe hatujaanza maswali lakini kufuata maagizo ni shida.
Kabisa.
Nimeanza, wewe ni shabiki wa timu gani hapa nyumbani? Umeanza na Arsenal.
Arsenal ndio nyumbani, uko tu sawa.
Walanda, take it over man.
Yes. Wacha ni mrarue huyu Wilfred. Wilfred, uko tayari kwa Landa na maswali bombea hapa, uko ready?
Niko ready.
Nani ni mwenye magoli ama ni nani mchezaji kwa sasa ambaye amefunga magoli mengi kwenye Kenyan Premier League ya FKF? Moja.
EPL.
Nimesema KPL, ligi yetu ya humu nchini bro.
KPL.
Arsenal inafanya mashabiki wanachanganyikiwa hii.
Niende niulize nyingine mheshindwa hiyo. Tuende nyingine.
Kama hutaki tushinde, si tuambie tu.
Sema tu niende kwa next ndo maswali tupige haraka haraka. Imekulemea. Aya, acha nikupatie swali ya pili. Kwenye ligi ya Uingereza yenye timu yake inacheza Arsenal, nani mwenye magoli mengi hadi wa sasa?
Mo Salah.
Haya.
Mo Salah ndio top scorer wa? Umeuliza EPL sio?
EPL.
Naam, endelea.
Haya, nani mfungaji mwenye magoli mengi kwenye ligi kuu ya Uhispania, La Liga?
La Liga sasa ni Mbappe.
Nitarudia tena, kwenye ligi ya Uhispania
Amesema Mbappe ndio jibu lake.
Ni Mbappe. Haya, sawa, Mbappe basi. Swali langu la mwisho, la nne sio?
La nne, naam. Bado mawili.
Haya, nani mfungaji mwenye magoli mengi katika ligi kuu ya Bundesliga ama ya Ujerumani?
Kane. Harry Kane.
Haya.
Maliza.
Haya, nipatie mfungaji wa magoli mengi kwenye ligi kuu ya Italia.
Na ni Martinez, Lautaro.
Ati nani?
Huyu anacheza Spain kweli?
Lautaro
Italia.
Anasema Italia,
Oh, hey.
Lautaro Martinez.
Umesema Lautaro Martinez.
Martinez.
Ndio.
Haya, hebu sasa tuipate marking scheme. Kwa Landa, marking scheme inasemaje?
Huyu jamaa ameanguka, amepata mbili, ameanguka mbili. Actually umeanguka tatu.
Kwa hiyo mpe majibu.
Akaanguka yote.
Ajifunze na watazamaji na wasikilizaji pia.
Ndugu yangu, uko area?
Niko area.
Halo.
Anakusikiliza.
Hello. Area, niko area.
Unanisikia sio?
No,
Haya, mfungaji wa mabao mengi katika Serie A ni ulisema Lautaro, si Lautaro, ni Retegui Mateo ambaye anacheza timu ya Atalanta.
Lakini pia hongera kwa kumjua Lautaro Martinez.
Lakini pia, Yes, Umempata kule Lautaro kabisa, si ndio?
Inter Milan.
Yeah.
Haya. Ulisema vizuri Bundesliga ni Harry Kane, kusema ukweli hapo umesema ukweli. Kisha ukasema La Liga, ukasema Mbappe. La Liga si Mbappe kwa sasa. Halo, uko pale?
Yupo.
Nakupata.
Yes, ndio. Haya, kwenye La Liga unajua ni timu yenye iko na Barcelona.
Ni Lewandowski.
Iko pale, pale inajulikana kama Lewandowski, si ndio? Wa timu ya Barcelona.
Lakini umejaribu sana maana Mbappe ni wa pili.
Umejaribu Kwa hivyo najua pale wacha kwa mbio mbio, najua kwa sababu muda unatupata kisogo, ameanguka mbili akapata tatu.
So 3 out of as we speak.
huyo 3 out of As we speak.
Kwa hiyo zuia hapo hapo baba, eh?
Yeah.
Usiende mbali, endelea kusikiliza na kutizama, eh?
Okay.
Haya, sasa ni mtafute wa pili ambaye Arocho utamrushia maswali.
Ndio.
Na wakati huo nikimpigia simu mnaweza pia angalia mitandao anasemaje.
Haya.
Upande huu mwingine jamaa anasema Ragos akiwa kule Ugenya, anasema anatutizama kupitia runinga ya TV47, anafurahia sana na tayari amejiunga na Mozart. Anasema amefurahia sana hiyo. Hapo ameambiwa kwamba anaweza rudishiwa senti ikiwa ana multibet ya mechi 4 na zaidi. Inamaanisha kwamba kuchoma choma bet Imekwisha hiyo. Mwingine anasema hapa kupitia Instagram ya Radio 47_Kenya, anasema good job guys, I'm watching you from Turkey. This is the first in Kenya.
Goalkeeper wa Man U.
Anasema this is the first in Kenya.
Kabisa.
Yaani ameona TV na redio mahala pamoja.
Live and direct.
This is Kenya. Labda ulitoka ukienda Uturuki sometime back.
Yep.
Tumeendelea na ndani tu ya meli moja Radio 47. Arafa nyingine hapa labda kabla nipishe mwenzangu pia Shataboy atupatie upande huo ziko vipi. Jamaa anasema hapa kupitia mtandao wa X Radio 47_Kenya, anasema nafurahia sana show, nataka niulizwe maswali. Next time tuma namba yako alafu tukuulize maswali.
Hello.
Haya, sasa ni saa 5 na dakika 12. Hii ni Radio 47 na TV47 show ya 90 plus.
Hello.
Nani mwenzetu?
Unaongea hapa na Austin Sinino.
Nani?
Austin Sinino.
Sinino.
Sinino mwenyewe.
Unafuatilia 90 plus ukiwa wapi?
Nafuatilia hapa nikiwa hapa Molem.
Molem, eh?
Molem ya.
Tulipewa nambari yako tukaambiwa wewe ni mkali sana masuala ya kabumbu.
Ndiyo, mimi ni mzuri, wacha tuone maswali maleta.
Unajua tulipewa namba na nani?
Namjua kabisa.
Nani?
Mkereketo wa Kilate.
Kilate Simon, sio?
Kabisa.
Haya, wewe ni shabiki wa timu gani hapa nyumbani na nani Kenya?
Nyumbani mimi ni shabiki wa FC Leopards.
Ingwe, eh?
Ya Ingwe.
Na nje ya nchi tuseme EPL?
EPL nimeshabikia timu itapiga Real Madrid kesho kutwa.
Hello. More fire.
Na La Liga?
Ushashinda already.
La Liga.
Ushashinda maswali.
La Liga Barcelona ndo timu yangu.
Maana huwezi tembea na Real na huku pia unatembea na Arsenal. Na Serie A Italia?
Haiwezi. Italia mimi nashabikia Juventus.
Juve.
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 Bundesliga Ujerumani?
Bundesliga nashabikia Borussia Dortmund.
Borussia Dortmund.
Yeah.
Haya, maswali matano hapa ukitafuta zawadi, na hii zawadi ukiondoka na ushindi atapewa Kilate, na yupo hapa Papa Freda Rocho tayari kabisa kukupa maswali mepesi, maswali mboga kweli kweli, papai kwenye kijiko.
Asante. Nitaanza na swali la kwanza Austin. Umesema hapa nyumbani wewe unashabikia timu gani?
FC Leopards.
Wanashikilia nambari ngapi kwenye ligi kwa sasa?
FC Leopards wako nambari 7.
Wako nambari 7.
Ya, naam.
Haya, ukasema kule Hispania unashabikia timu gani?
Barcelona.
Haya, mechi kati ya Real Madrid na Arsenal.
Yeah.
Mabao mawili yalifungwa na mchezaji mmoja.
Yeah.
Ni nani alifunga mabao hayo?
Declan Rice.
Ah, safi. Narudi nyumbani tena.
Haya.
Katika ligi ya Kenya.
Yeah.
Nataka unitajie timu tatu ambazo zina K.
Yeah.
Ukianza kuiandika unaanza na K. Timu tatu tu.
KCB.
Aha.
Kuna Kenya Police.
Aha.
Na Kariobangi Sharks.
Ah, swadakta kabisa. Inaonekana mpira wa Kenya unajua.
Nafahamu kabisa.
Haya, mwaka 2009.
Yeah.
Historia iliandikwa hapa Kenya. Timu iliingia kwenye ligi.
Yeah.
Na ikatua ligi.
Yeah.
Hii timu inaitwaje?
Iliingia ikachukua ligi.
Naam.
Mwaka 2009.
Yeah.
Historia iliandikwa ulimwenguni.
Oh, yeah. Nimejua.
Kuna timu iliingia kwenye ligi msimu wa kwanza na ikabeba ligi.
Sofapaka.
Sofapaka.
Yeah.
Una hakika?
Na hakika, watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu. Na hakika kabisa.
Haya.
Yeah.
Kuna timu inacheza kule Kisii.
Hilo ndio swali
la nne.
Ushafika sita.
La nne.
La tano.
La tano. So maswali ni mengi bwana. Maswali ni mengi.
Ngoja.
Maswali
Arsenal ako na marking scheme.
Ngoja.
Sheria ya mchezo ni matano kwa kila mshindi.
Nimepiga 4, sio?
Hili ni la mwisho.
Ni ya mwisho.
Kweli? Hapo 6 sahi.
La tano. Shata boy. Pay attention, pay attention.
No, you see the first question was two questions.
No, hizi ndo kelele za wana Arsenal.
Okay, Master malizia.
Rocho, mimi ngoja kama mwenyekiti omba radhi. Huwezi ukachukua mtu mmoja ukasema wana Arsenal wote. Ni yeye tu.
Haya basi, kuna mwana Arsenal ndani ya studio anatuchanganya. Haya. Swali langu ni kuna timu inacheza kule Kisii.
Yeah.
Timu yenyewe Ni timu ya jamii.
Yeah.
Timu yenyewe
Yeah.
wamekuwa na kocha kadhaa.
Yeah.
Hiyo timu inaitwaje?
Umesema ni timu ya Kisii?
Ni timu inacheza maeneo ya Kisii.
Yeah.
Maeneo ya Nyamira kule Kisii.
Ni hiyo unafikiria Masa, ni hiyo.
Hiyo eneo, hiyo eneo. Alafu timu yenyewe imekuwa na makocha wengi sana.
Yeah. Yeah.
Timu yenyewe ni timu ya jamii.
Yeah.
Hiyo timu inaitwaje?
Shabana, Kisii ni Shabana.
Na jina la utani?
Tore Bobe.
Asanta.
More fire.
Asanta.
More fire.
Asanta.
No.
Unajua timu kubwa.
Ngoja.
More fire.
No, Arocho, sidhani
Unajua timu kubwa.
Hii maswali
kama msaishaji unafaa ushangilie,
hata huyu
Ngoja bwana. Kama mwanafunzi amepata 100 juu ya 100, unashangilia.
Yes.
lakini si lazima useme kwamba timu kubwa sijui vitu gani.
Ni timu kubwa.
Sema tu ni Tore Bobe, Shabana.
Unajua Shabana ukiitaja unahitajia kutoka Tororo mpaka kule Chaboganga.
Amepata ngapi?
Amepata 5 juu ya 5.
Baba.
Amepata.
Tumekukubali.
Huko juu.
Sasa wewe
Austin.
Yeah.
tutawasiliana na alotupa namba Simon Kilate.
Sawa.
Lakini endelea kusoma hiyo kamusi unaisoma ya wachezaji.
More fire. Watu wa Arsenal mko mbele.
Na nilitangulia kukuonya kwamba ni maswali mepesi kama mswaki.
Ni vitu vinyepesi nyepesi.
Ni maswali ambayo Arocha alikuwa amekupa mwa Kenya.
Hakuna mwakija nimepata.
Tutawachunguza. Haya, tumalize.
Tutafute huyo. Shata Boy, umeangalia upande wako labda ujumbe ama upande
Hatumalizi si bado kwanza.
Nikiangalia wacha nipige hapa hivi.
wa
Kuna jamaa anaitwa Lamek Ombasa kwenye Facebook hapa. Kumbuka kwenye mitandao ya kijamii unaweza wasiliana na sisi, maana tuko live pale. Hapa Lamek anasema next season Shabana FC itabeba league. Unasema ligi gani?
Umemuita nani?
Anaitwa Lamek Ombasa.
Asante sana Mombasa.
Haya, jamaa anaitwa Rono Kiplangat. Hajasema kwa wapi. Kutumia ujumbe tuambie uko sehemu gani ya dunia. Anasema nitapata aje hiyo ball? Our village team hatuna mpira. Ball gani mzee? Ball gani mzee?
Nadhani naongelea hii.
Anasema hii ball ya Mozart.
Ngoja ni mtoto kike?
Au ni Rono.
Oh.
We focus tafadhali Alikauleni. Haya. Haya, tukisonga mbili tatu hapa hivi, Adrian Obiero anasema mkopoa lakini gotea shata mtu wa timu yangu na Arocho Surambaya wengine wao. Adrian Obiero.
Amesahau kusema roho safi kama pamba.
Haya, presenter Fidel anasema Kisii Massive streaming live. Hapo.
Haya, pokea simu mjomba. Endelea kwa Landa.
Haya. Huyu jamaa anasema Collins Luvate anasema kwamba nawapokea live live nikiwa hapa kwenye kitanda changu. Haya. Collins, kitu ambacho unafanya amekataa kuchukua simu.
Sasa hawa na alijua kabla, unaogopaje baada ya mwenzake kupata
Ameona mwingine amepata 5 juu ya 5 akaingia njeve.
akajiondoa? Ameogopa maswali ya Shata. Shata tumpigie tena mara nyingine, asipopokea basi tutaufungia.
Piga piga. Yes. Tunachukua mwingine hapa tu.
Si hapa wapo tele,
Chukua ni wengi
Yes.
tunasumbuana nini?
Yes. Unaangalia tu hapo unapiga live and direct.
Hebu ngoja.
Ni call a friend.
Wako hapo wengi.
Niliona hapa si huyu hapa amesema Amfredi, niko na beshte hujua boli sana, naitwa George msee wa Maniu.
Yes. Ndio huyo amesema I'm Freddy niko na
Please allow him to participate, sio? Na tunampigia.
Tapiga tu sasa hivi very fast.
tunapigia George.
Mweke ndani bwana.
Freddy Stoton.
Haya.
Tuone kama ataweza.
Na abu ana huyu Freddy ni fan wa Arsenal. Na amenominate mtu wa Manchester.
Umejuaje?
Ameandika.
Umejuaje?
Ameandika, sikia
Oh, wacha
Amemweka.
message.
tusome, wacha tusome.
Ni Freddy Stoton hapa, fan mkubwa wa Arsenal. Si ndio? Amesema surely Konki liquid, Konki fire. Ambia Rocho atulie na dawa yake ni Wednesday. Alafu akasema niko na best yangu anajua ball sana.
Kwani Manchester inacheza Wednesday?
Anaitwa George, msee wa Manchester.
Watu wa Manchester ndio wanajua mpira.
Unaona?
Watu wa Arsenal ni
I'm
Anaandika wase.
panganga.
happy. I'm happy.
Sasa mimi ananitaja Manchester haichezi Wednesday. Sisi tayari tushakubali. Na niliwaambia hapo awali jamaa, sisi tushasalimu amri. You don't shoot mtu ashambaye tayari ashainua mikono yake juu.
Ameinua mikono. Haya.
Arsenal pia ikifika Wednesday atakuwa ameshainua yake pia mikono juu.
Manake takatumalizane naye tu ndio tujitose kwenye awamu ya mwisho.
Hapa acha nisome Dida Osman anasema ako Moyale iko locked videli sana. Huyu jamaa anasema natizama kupitia YouTube. I want the questions. Simon Mumo ni call a friend, kwa hivyo nominate rafiki ama ambia rafiki yako akunominate, atume namba yako tukupigie simu ujibu maswali. Justin Kondo anasema anasoma jumbe za YouTube, anasema watching from Kajiado, fan mkubwa wa Man City. Kwanza kabisa tuna furaha Arsenal kupiga Real kisha watolewe na PSG.
PSG tulishaipiga 2-0.
Haya, tutulie, manake tayari ameipokea simu. Hii ni radio na TV47. Mwenzetu George, jina lako tunaliona tumepewa ni George.
Yes.
George, uko wapi?
Niko Ruiru.
Habari za Ruiru George.
Kuko mzima.
Shabiki wa timu gani hapa nyumbani ndugu Georges?
Hapa nyumbani mimi ni shabiki wa Kogalo.
Na nje ya taifa kwa maana EPL
Mimi ni mwana Chelsea.
na La Liga
Aya moya.
La Liga mwana Lewandowski Barcelona.
Aha, kabisa.
Barcelona, na Serie A Italia
Italia mwana Napoli.
Napoli. Haya, Bundesliga Ujerumani George.
Amesema anaitwa jina George nani? La pili ndio tulikuwa
Ujerumani mwana Bayern Munich.
Ni George nani?
George Omondi.
Aha, mwenzangu hapa alikuwa afikiri ni George natembea.
Omondi.
Sasa Shata, mpe maswali yake matano chap chap tufunge mchezo alafu tujitose kwenye ubashiri.
All right. George, ni aje?
Yes. Poa sana.
Umesema wewe ni wa Chelsea, best yako amesema wewe ni wa Manchester.
Mimi ni wa Chelsea, yeye ndo wa Manchester. Yeye ni wa Arsenal kunradhi.
Oh. Nataka nikuulize maswali rahisi tu, mimi nataka ushinde dona. Juu najua Chelsea kidogo imewakosea.
Wewe si focus na maswali.
Imeturambu.
Amekubali George. Anyway, sasa hii Premier League, tuangalie Premier League ya majuu.
Naam.
Kuanzia 1992 ndio ilianza, si ndio?
Naam.
Eh?
Yes.
Nataka unitajie timu tano. Actually swali zangu ni hivyo, like you mention a name, that is one. Another team, that is two. Vile zinafuatana, the most successful club since 1992 kushinda Premier League. Ile team most successful imeshinda 13 times hiyo trophy inaitwa nani?
Arsenal.
Hey.
Bro, tunarudia, mimi nataka ushinde.
Rudia.
Oh.
Ai, hebu fikiria vizuri rafiki yangu.
Mimi nataka ushinde.
Yes.
Sawa sawa.
Boa, huh?
Since inception in 1992 kumekuwa timu mingi zime participate kwenye Premier League.
Yes.
In fact 51 teams so far. Okay?
Yeah.
Kuna timu zimekuwa zikishinda Premier League. Actually ni kama 7 teams.
Yeah.
Sasa kuna timu moja the most successful inaitwa aje? Kutoka 1992 the most successful team kufikia leo.
And Manchester United.
Very good.
Yes, Omera. Ulikuwa unatuangusha bwana.
Followed by
Followed by Chelsea.
Chelsea wameshinda mara ngapi?
Mara tano.
Followed by wewe wacha kugoogle.
Yes. Ni Google.
We Jojo Mondi.
Followed by who?
Abiro goyo Mondi.
Bero chwad matek.
Yes.
Aha.
Haya, Arsenal mara wa pili.
Huyu anaguguliwa na mwenzake.
Ngoja.
Ati Arsenal imeshinda mara ngapi?
Ikikataa unasema tu hata kupiga risasi.
Eh? Sawa. Eh.
Followed by
Sikia vile amechoka.
Manchester City.
Eh?
Manchester City.
Ameamua bahati nasibu.
Umesema Arsenal tena umegeuza.
Arsenal bado nime confuse kidogo.
Oh, mwenye na Google mwambia buy bundles. Alafu followed by
Haya. Alafu kutoka Man City naingia Chelsea, timu yangu sasa.
Yep.
sasa wewe unajua ulishasema Chelsea uko juu.
Eh.
Sasa tena umegeuza.
Si mara team after Man City ni Chelsea.
Alafu
Alafu Arsenal.
okay, kuna timu kama tatu zimeshinda ligi mara moja since 1992.
Eh.
Hebu nitajie hizo timu.
Naam.
Haya, kuna Leicester. Kuna Blackburn Rovers.
Wacha ku Google wewe, huyu jamaa ana Google.
Shata maswali yako ni ngumu.
Ni rahisi sana.
Haya, tukimaliza
Liverpool.
Liverpool.
Alafu nyingine ya mwisho acha niseme ni Google.
kubali.
Omba wifi, omba wifi kwa jirani.
Ai, baba.
Sasa omba.
Bundle zimeisha.
Kubali, ukipigwa chobo kubali, ukichengwa kubali.
Hiyo moja ime labda sasa ni gezi hiyo.
Guess basi.
Aston Villa.
Mimi nataka ushinde na kupatia clue.
Imekataa.
Hiyo timu inafanya vizuri sana this season, vizuri sana. Ni gani? Inafanya vizuri sana this season hiyo timu.
Nottingham Forest.
Baba, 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 uko hapo, sema uko hapo.
Usukumiki.
Tuko kwa mteremko na kusukuma.
Omera.
Usiangushe Freddy, sema hiyo timu.
Liverpool.
Afadhali.
Finally. Finally.
Finally, eh? Finally anaiacha Liverpool bwana. Kwa hiyo unamwambiaje marking scheme?
Ni vile marking scheme umepata zote. Only that ame Google alikuwa amepeleka Chelsea juu ya Man City lakini amerudi, iko tu sawa.
Amepata zote. Kule kusita sita. Congratulations baba.
Haya,
Nambari yako tumepewa na anaitwa Freddy.
Freddy Stoughton.
Ni best yako huyo anaitwa Freddy, wamjua?
Freddy ni morio wangu sana, namfahamu.
Anakuaminia sana masuala ya spoti.
Haya.
Unaonaje mechi ya Gor Mahia na Shabana, matokeo itaishaje?
Kogalo kichwa mapema.
Halo.
Good night, usiku mwema.
Haya, asante.
Walai kilinoga kipindi cha Call a Friend. Nafurahi sana jamaa walijitahidi kweli kweli. Tutawasiliana na wale ambao walitumia nambari zao za simu, tuone watapata nini kutoka Mozart. Umeniambia kabla kwenda break
Tusome message mbili tatu, tuko na kama dakika mbili hapa.
mbili, pamoja na Mozart.
Wacha niende kwenye YouTube tu haraka haraka. Oga Igwe anasema ako kule Busia. Isaac Keboe anasema ako Msata Chalinze Pwani of Tanzania.
Chalinze, Chalinze, naam.
Chalinze Pwani unaifahamu sio?
Chalinze, naam.
Kalea Ngutsa anasema
Nimekwenda kule Nkalandizi na mwalimu wale wana ndizi tamu sana.
ndizi gani hiyo bro?
Chalinze, ndizi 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 mmea.
Haya. Haya basi, hawa watu wa Torebobe wanajua ndizi tofauti. Akali Angusta anasema watching from Kajiado. Zack Macha tuned from Preston, United Kingdom. Haya, Algan Algan Manchester United hoye. Joakim Nyaega anasoma zile majina wale wa YouTube. Yegon Titus, Algan, Professor Sami Mugambi, Kali Angutsa, Joseph Lodge, Shadrack Baraza, Algan, Githinji, Manyara, Githinji, Pogba. Jumbe ni thousands kwenye kule YouTube.
Unataja majina kama unataka kupigana nao kwa ladha.
Hey, what? Ndo anapiga mambo kule kwenye YouTube. Ronnie Victor.
Haya, na naona hapa kwenye Facebook ya Radio 47 with the Blue Tick, ndugu yetu Titus Sako anatizama kutoka Kayole.
Ndio.
Alafu Hasani, kubaliana tu yaishe. Shabana ni timu kubwa here on earth and some parts of heaven. Torebobe Malindi tunawapata very clear. Unaona athari za what Arocho is doing to our audience is becoming another cult. Kudanganya mashabiki kwamba Shabana ni timu kubwa na wanaanza kuamini.
Hapana, ndio ukweli wa mambo.
Unaona, when a lie is told and told and told.
Ambiwa. Haya, twende babu.
Aya, tunapumua tukirejea ni kitengo chetu cha mwisho cha Bashiri Game.
Tuko juu.
Kumbuka ni Radio 47 na TV47. Show inaitwaje wangwana?
90 plus.
90 Plus, brought to you by Mozzart Bet.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up.
When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
Hii ni Radio 47 na TV47, kipindi ni 90 Plus. Tumechambua game, tumecall a friend. Sasa kabla ya kubashiri game, ikiwa ndo mwanzo unajiunga nasi, tunakukumbusha tu kwamba zuia hapo hapo, baada ya kupata ubashiri wa wenzangu studioni, tutakupa nafasi ya kuzungumza nasi. Ni Hassan mwana wa Ali hapa.
Na Tony Kwalanda.
Naitwa Fred Arocho.
Shut up boy, ule mudiangara.
Ule Mdianga.
Yeah man.
Ule mdianga.
Ya better no.
Ngoja we Mdiangala, angalia jamaa amesemaje hapa.
Yes.
Mashabiki wa Arsenali wakiongozwa na Shata kwenye WhatsApp, niwakumbushe tu kitu ambacho Arocho huambia before kesho kutwa, learn how to manage your expectations.
Expectations.
Na niwakumbushe tena ambacho teenager Kauleni amewambia, results do humble fans. Anaitwa Remotende Loading.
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 Ni vizuri pia ujue Arocho ananiambia learn how to manage your expectations from experience. Amekuwa na expectations za timu yake imeshindikana.
Haya.
Haya.
Kauleni amesema results do humble fans, aliambuliwa jana. He's saying that for one reason.
Bro, after winning 2-1, is that humbling someone?
If you know, you know. If you know, you know. After the
Shata boy, maisha yako yatakuwa magumu hapa ndani. Sasa Arocho, tuangalie how you performed last week kwenye ubashiri wako wa mechi mbalimbali.
Ndio. Ndio. Naam.
I think baada ya kuwapigia hao washindi kwenye call a friend, sasa tujue Arocho alikuwa rafiki wa nane, ubashiri wake wa wiki jana.
Ubashiri wa wikendi iliyopita.
Mechi mbalimbali, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa, matokeo yako Papa Arocho. Kama unaweza kupata zile graphics za ulivyocheza kama wewe.
Unajua sasa inasema ni tumeingia kwenye marking scheme.
Ndio hiyo.
Haya.
Tuone tu.
Ulisema Liverpool win na kweli kapiga West Ham.
Aha.
Newcastle Man U GG. Arsenal win.
Hapo ndo ulichoma.
Arocho alipata Arsenal win. Ai.
Alichoma.
Unajua wana Arsenal waliogopa tu.
Na sasa unajua Rocho, ungekuwa umeweka game zako 4 na ni kwenye Mozzart, ungeregeshewa.
Yeah.
Lakini sasa uliweka 3.
Sasa unajua ndio utamu ambao nimekuwa nikisema hapa.
Kuna another page.
Wangekuregesha sio?
Ndani ya Mozzart ukiwa
Na kuna another page.
Akona page tu ya hii.
Page 2.
hebu tuiangalie hiyo page.
Akona page ingine
Kama
No, Arocho
Arocho.
ilikuwa tu hivyo.
submitted only one paper.
Hapana, hapana, hapana. Ndio hapo sasa.
Ndio hiyo page tu.
Fred Arocho.
Sasa ni ubashiri wako.
Ndio hiyo page tu sasa.
Amesema Arsenal Real GG. Hii ni mechi ya Jumatano.
Hiyo ilimwangusha.
Hii ikaanguka.
Ngoja, ni prediction.
Hii ni last hii ni prediction yako.
Hii ni mechi ambayo inakuja bwana.
Prediction sasa mechi zijazo.
Hii ni ya last week hii.
Amesema Barcelona itapiga Borussia.
Ngoja Kauleni pull up.
Kauleni.
Pull up twende pole pole.
Kwa hii ni
Hii ni prediction ya last week.
ya last hii ni prediction yako ya last week.
Yes. Yes.
Oh, last week ulisema Lyon to win.
Yes.
Lyon ikakubwaga.
Yes.
Ukasema
PSG Aston Villa GG.
Lioni lilibwaga aje?
CI kuwin.
Ndio
Oh, okay, okay.
Ukasema PSG Aston Villa GG ukapata. Bayern to win poor.
Akaanguka.
Baka tu alipata, Baka alipata.
Barcelona.
Baka
Bayern
Jamaa
alipata, Bayern alianguka.
haikushinda.
Barcelona, Bayern
PSG
Inter
alianguka.
ilishinda.
ilishinda.
Yes.
Inter ilishinda pia.
Yeah.
Barca ndo Arocho, I think you are averagely good.
Unajua hapa ndani ya Mozzart Bet ningerudishiwa
Averagely good. Averagely good.
Cashback.
cashback yangu. Maanake ukiangalia nimepiga multi bet.
Umeanguka mechi nyingi.
Ngoja, nimepiga multi bet. Oh, ni.
Arocho anasema mechi moja, wewe ni kadhaa. Si Arocho ni kadhaa.
Oh, Sawa, sawa.
Kwa sababu Arsenal hakukuwa na GG.
Arocho Muhindi angeshiba.
Mbona mnairudia rudia?
Sawa.
Mbona mnairudia rudia? Si tushakubali.
Hebu sasa tuone ubashiri wako. Sio?
Yeah, hatutamaliza kwanza za kila mtu za last week before tuingie this week ama
This week. Haya, tunakwenda kwa Arocho sasa. Amesema Real to beat Arsenal.
Yes.
Aston Villa PSG draw. Man U to beat Lyon.
Okay.
Dortmund, Barcelona to beat Dortmund once again. Man City to beat Everton.
Everton.
Hapa nafikiri kizazani hapo kwa
Hapa sijakaa mbaya.
Ningekuuliza kitu Lucky anaulizaga watu
Kujeni.
nani?
Come slowly.
oh, Manchester ni utawafungia.
Tutakwenda kwake baadaye. Kwa hiyo hivyo ndivyo Arocho alivyocheza na
Ndio.
Kuna page 2 ama kuna ni hii peke yake?
kila Twende mbio mbio kidogo.
Nyama msininyang'anye.
Yes. Kuna page 2. Kuna page 2 ya hiyo ya.
Liverpool kupiga Leicester itakuwa weekendi, na Spurs Forest draw, Fulham Chelsea draw. Hiyo ndio bet slip ya Rocho ya Mozzart, ya Mozzart Bet.
Ni derby. Yes. Wanasema nda kwenye kwa London next.
Haya, twende kwa Kwelenda tuone how the young man performed last week.
Kwa London last week ilikuwa mbaya.
Mara ile wiki ya kwanza ulipiga vizuri, hii ya
Nilipiga vizuri.
Alafu akajichocha sasa.
pili akajichocha.
Hii niliumia.
Arsenal Real win na tulimuon.
Yes. Yes.
Tulimuona.
Barca win akawai, Bayern Inter draw,
Yes. Ilinichoa.
Bure.
Nje.
PSG akapata,
Yeah.
Jivu, jivu.
Lyon akapoteza.
Ya. Leta hiyo page nyingine.
Tuendelee ukurasa ujao.
Hapa ningekuwa na cashback kwa Mozzart kweli. Hapa niko nje nimechoma.
Wewe ushahata.
Hapa ni jivu.
Hii ni jivu.
Haya, Liverpool ukapata, Newcastle ukapata, Arsenal ikakubwaga.
Liverpool win. Yes. Newcastle win. Yes. Ndio shida kina shata hiyo.
Lakini wewe ulikwenda huko kutafuta nini?
Wewe wacha mambo yako.
Ni jivu.
Leta prediction zangu.
Ungeachana nao.
Ungeweka Ipswich.
Ungeweka Brentford. Haya.
Leta prediction zangu za hii wiki.
Trust kwa Landa at own risk.
Clearly.
Mimi nimebobea katika masala ya kupredict mzee.
Haya.
Haya hii wiki reke.
Chapchapa anasema Real itashinda Jumatano.
Correct? Yes.
Haujalearn from last week?
Wewe wacha Real nashinda. Real nashinda.
Haya, PSG kupiga tena Aston Villa home and away.
Inashinda. Yes.
Lyon kushinda ugenini.
Yes.
Barcelona tena kupiga Borussia, itakuwa home and away.
Yes.
Man City kupiga Everton.
Yes. Hiyo ni page 1.
Haya, ukurasa wa pili.
Hii bet itakupatia do. Enda Mozzart bet uweke hivyo saa hii teketeke.
We shall call you to account
Jichocha.
Liverpool.
to beat Leicester.
Yes.
Hiyo inajulikana. Spurs kupiga Forest, very ngumu.
Najua hapo kuna mshike mshike lakini itashinda hiyo.
Chelsea kupiga Fulham pia ngumu, pia ngumu, ngumu.
Kawaida Chelsea hapa.
That's a derby away.
Haina ni derby lakini tunashinda mzee.
Don't bet with feelings on Mozzart.
No. Na msiniulize nani atafunga.
Haya. Twende kwa kijana ambaye anajua nini pesa kupata si rahisi. Hataki kudanganya wananchi.
Hello.
Arsenal ikashinda.
Okay, twende pole pole, please.
Barcelona,
Marking scheme.
Tulikuwa tunaenda haraka haraka.
Marking scheme imeletwa, please.
ngoja, Barcelona ikashinda.
Yes.
Bayern Inter GG kaingia.
Yes.
PSG Aston Villa GG kaingia.
Yes.
Lyon Man U GG.
Wacha! Achia hapo, leta, leta.
Haya.
Hata usiende page 2.
Tuendelee.
Wachia hapo. Ai ai ai.
Jamani.
Haya, Shata boy.
Hey.
Hatutalala.
Hello.
Ngoja, kijana alitangulia kwenda
Endelea, endelea. Ai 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 ai. Endelea.
amepata zote.
Kuvuna ama kuvuna.
Wana Arsenali.
What are you what about?
What a guan! What a guan! What a guan!
Ai.
Na sikuwa nataka kulisema hili lakini nitalisema.
Ai.
Nilimpa zile bet slip, nilimpa Shata.
Na basi.
Tumalize na
Zangu za this week.
Alkoko.
Ya this week sasa.
Kwa hizo za last week nimeshinda zote.
Ngoja, hatujapata prediction.
Hatujapata yake ya this week sasa.
Wajua kabla tupate prediction zake,
Za this week.
Ndio hizi.
mtazamaji na mzaji ambao unatusikiza, kama ungependa kuweza kushinda ndani ya Mozzart Bet, uweze kushinda alivyoshinda mwenzetu Shataboy, kujisajili tuma
Yes. Yeah man.
Neno join
neno join kwa 29990 SMS 0299990.
ni 29990.
Correct.
Na wewe ambaye pia ungependa kujisajili kupitia mtandao, pitia mtandao, matembelea mtandao wa www.mozzartbet.co.ke. Makofi tena kwa Shataboy.
Yeah. More fire.
Ana raha.
Lali leo.
Tumekubali.
Haya this week sasa ya shati.
Sasa anasema Real ita draw na Arsenal, Villa itapewa na GG,
Yeah.
Yes.
Man U GG na Lyon, Dortmund GG na Barcelona. Hope mnapiga picha.
Inapigwa.
Maana huu ndio mtihani. Mozzart watatutambua. Man City itapiga Everton.
Yeah.
Tuendelee, ndio mechi hizo za Shatta Boy. Good job Danko na Ilonda ama Ilando.
Iko juu.
Emmanuel Elonda.
Iko juu.
Ilonda.
Iko juu.
Liverpool to beat Leicester, Spurs Forest GG, alafu Chelsea to lose.
To Fulham.
Awa.
Tumepiga picha.
Mazee uko na ma feelings wewe.
Nafikiri
Hapana, no, baba.
Sasa Chelsea itapigwaje?
Sikia nikwambia kwa nini Chelsea itapigwa.
Si ungesema hata GG.
Fulham has a chance of playing in Europe.
kwa hiyo
Unaona, eh? So they want the win more than Chelsea.
nafikiri tumemaliza.
Fulham imepiga mpaka Liverpool.
Tumemaliza, tutaenda kwa Lucky Riana ama.
Twende kwa kauleni yako, ya kauleni yako.
Yako kwani wapi?
Leta ya kauleni, wekeni ya kauleni.
Umemaliza wapi?
Tupe yako bwana.
Ekelea hapa ya Kauleni.
Yake ya last week hata ikua.
Eh.
Asi yangu ni obvious, mnajua ligonga.
Tupe bwana.
Twende.
Asante kauleni.
Liverpool win.
Ehe.
Yes.
Newcastle win.
Correct.
Ay, Arsenal.
Arsenal kakuweka nje.
Arsenal hiyo kamoja.
Jivu, hiyo ni jivu.
Lakini tuendelee.
Jivu.
Bright
Unajua hiyo moja bado huko ndani ya
Yeah, cashback.
cash out.
Cashback.
cashback.
Haya.
Cashback uko nayo. Arsenal win.
Ikashinda, Barca ikashinda.
Ikaingia.
Ikashinda hapo ikakutoa nje.
Ikanibwaga. Hizo ni mbili.
Jivu. Jivu.
Haya, ngoja.
PSG ikashinda Lyon hapo ikakutoa nje.
PSG ikashinda Lyon. So as we speak, this is excellent.
Jivu.
Then Shatta ni very excellent.
Tafuta dictionary ya
Shatta boy ndiye amewahi.
aliwahi nje.
Hao wengine wote ni jivu.
Nje.
Haya, prediction zangu zinasemaje, sio?
Ya hii wiki sasa za kauleni.
Pigeni picha hii, ndio marking scheme. Angalia inavyokwenda.
Kwa shauri zenyu.
Real itashinda japo haita qualify. PSG itashinda home and away. Man U itaipiga Lyon. Ila hasira walionayo ya Newcastle.
Kiboko.
Barcelona itashinda tena home and away. Nakubaliana nanyi.
Yeah.
Everton City naona draw.
Sawa.
Everton niliwaona juzi na Forest tight. Tuendelee. Piga hii picha, haya ndio matokeo ya wiki ijayo. Liverpool itaipiga Leicester, Spurs itaipiga Forest, maana kama sivyo Anja atafutwa kazi. Maana hapa wajua atakuwa ashapigwa tayari na Frankfurt.
Amepigwa bao mingi.
Fulham Chelsea draw.
Hapo afadhali lakini.
Sikiza, haya yasipotokea wiki ijayo, hii ndio show yangu ya mwisho.
Rudia tena.
Hapana, hatujakubali.
Hii ndio show yangu ya mwisho.
HR anasikia show.
Wacha niwaambie. Lakini hizo predictions zote tumeweka hivyo. Timu yenye inaweza tuangusha sisi wote ni Leicester.
Inaweza tushangaza ikapiga Liverpool.
Yes.
Van Nistelrooy.
Yes.
Hakuna.
Tulimuona dhidi ya Brighton weekend.
Bala, hawatoweza.
Nitawaambia. We will see.
Hataweza.
Wajua Liverpool kwa sasa he's not playing so well.
Because
Ukiangalia mechi iliyotangulia leo alijikokota sana lakini aliwahi.
Na West Ham. Lakini akapata ushindi.
Ukiangalia mwaka 2016 Leicester akichukua league, kuna mechi Leicester alikuwa hayuko 1-0. Jamie Vardy amepiga.
Naam.
Leicester hayuko, Jamie Vardy amepiga bao. Mimi naona mechi hii Leicester atawezana na Liverpool.
Kumbuka ni Radio 47 na TV47. Show inaitwaje wajomba?
90 plus.
90 plus.
Kamera itamchukua huyu kijana. Huyu ndio Shatta Boy.
Hello. Ya better no.
As we speak, hii likizo Aprili ndio mwanafunzi anaenda nyumbani na report card ya kupewa zawadi. Hao wengine just making noise in the class. Making noise in a classroom. Sasa twende tuwasikie wajomba wanasemaje. Lucky Eriano alitangamana nao, wakatoa ubashiri wao, ubashiri wa kiutu uzima. Tuwasikilize kisha tuje kupokea simu.
Bashiri Mechi.
Tena kwa maridadi zaidi Lucky Eriano ndani ya Bashiri Game kwenye jukwaa la Moza. Nakwambia kwamba jukwaa ambalo lina odds mlima, odds maridhisho, odds ambazo zimeshiba jamani. Wewe kama mwekezaji make sure kwamba umejisajili pale kwenye Mozzart uanze kudondomola michuzi. Maanake watu wananyafura michuzi. Wewe ambaye unahitaji masuala ya Pasaka na umezubaa itakuwa noma. Leo niweze kupata ubashiri wa mechi nikiwa na jopo langu hapa. Nitakuwa naanza mzee Koech. Koech, Real Madrid unaenda Santiago Bernabeu kupiga na Arsenal.
Naam.
Unahisi kwamba utaamka ama itakuwa kwaje?
Nitaamuka, lakini hapo kwa faida ya mwekezaji ndani ya Mozzart Bet, hapo ni draw 2-2.
Kwa faida ya mwekezaji. Ndio. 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 Draw.
Draw ya 2-2.
2-2. Haya, huyo ni coach 2-2. Nisikize rafiki yangu anaitwa Man Brayo.
Mi nasema coach, kabla uanze show bana, meza tembe.
Ehe.
Dozi ni muhimu. Juu wezi niambia utaingia hala na uponyoke na kitu. Hata kuna bao Santiago Bernabeu, uwanja nasikia unafungwa.
Unasema Santiago. Ndio.
So huyo Thomas Partey hizo mikiki zake hakuna mpira kutoka nje ya pitch.
Ehe.
So kesha ukoti kitu. Arsenal ukoti kitu.
Unasema Wednesday anauawa.
Tena nimwambia pakiwa mchana jua inawaka. Sasa mambo na nyota kuonekana mchana hakuna.
Ehe.
Nyota inaonekana usiku.
Aston Villa yuko na PSG, mkono wa kwanza alipigwa Aston Villa 3-1.
Aston Villa mwanafunzi huyo bado na kichapo, anacho kichapo.
Ehe.
Anacho, taarifa atanipatia.
Ataumwa.
Ataumwa.
United yuko na Lyon kwenye Europa.
Lyon kwanza ile draw ilikuwa ushindi kwa Lyon. Tena bado tunangoja Lyon ashinde sasa.
Ehe.
Ile draw ilikuwa ushindi na bado tunataka ushindi tena sasa.
Ndio. Ehe.
Ushindi kamilifu yani.
Dortmund Barcelona hiyo iliisha.
Dortmund tulimaliza game.
Ehe.
Matokeo tuko nayo.
Ehe.
So Dortmund hata hiyo game tungekuwa na kitambaa cheupe angeinua kitambaa cheupe kukubali matokeo.
Aha.
Yeah.
Tena kwa mpigo zaidi, huo ni ubashiri wa game ndani ya 90 plus. Msemaji wa Arsenal United, inakuwaje? Naambiwa kwamba Lyon alipata ushindi tayari.
Wacha Lucky. Hizo ni kelele ndogo, wacha nikwambie. Huko tulikuwa tumeenda kuwatembelea tuangalie venye wako.
Ndio.
Wao sasa wanakuja Old Trafford. Hao tunatoa hiyo kikombe ni yetu. Hiyo tushasema, tushaandika kwa magazeti, hiyo ni yetu hiyo
Arsenal ngoja, Arsenal yuko na Real Madrid.
Acha nikwambie Lucky, mimi nimeona vitu zikifanyika huko Sadia.
Angalia kamera.
Nimeona vitu zikifanyika huko Santiago Bernabeu. Sasa chenye mimi nataka kusema, ile Real Madrid, ile yenye ilikuwa inatisha pale Bernabeu, mimi sioni. Hiyo Real Madrid haiko sahi, haiko kabisa. Wacha nikwambie, mimi sitetei Arsenal.
Mwekezaji ndani ya Mozzart.
Mwekezaji ndani ya Mozzart Bet. Wekelea Arsenal kichwa.
Arsenal kichwa.
Kichwa Arsenal wataenda kuconfirm ushindi pale Santiago.
PSG Aston Villa.
Wacha nikwambie PSG Aston Villa, though watakuja huku Villa Park. Lakini Aston Villa hakuna mahali wanaenda mbele hapo.
Lyon United.
Lyon United, Manchester United, hiyo si swali. Manchester United kichwa. United kichwa.
Unasemaje coach?
Hiyo draw Lyon waliangukia kwa sababu United already walikuwa mbele.
Kwa hivyo United atashinda.
Sasa hiyo draw ilikuwa tu makosa ya Onana. Hiyo ndio ilikuwa makosa ya Onana.
Tena kwa mpigo 90 plus Radio 47 TV47 Bashiri Game, unaweza pia nyafura michuzi kwa hisani ya Mozzart. Mzee Atwoli.
Sasa siku zote mimi nashinda nikiambia mtu wa Arsenal na United wameze tembe.
Kwa nini?
Mambo ya kusema Lyon waliangukia, Lyon wanajua kitu walifanya. Mtu wa United hujameza dawa, unasema ati oh Real Madrid. Mimi niko hapa, tuko saa 12 ama saa 11.
Peana ubashiri.
Twende nalo Real Madrid. Hata kama uko na bibi yako, mtoto wako, ekelea Real Madrid to qualify.
Tukoli.
Kijana Vinicius to qualify.
Ndio.
Hii timu ya kiburi hii, Mama Esther, Mama Esther, patia Lyon kichwa to qualify.
Lyon kichwa.
Mama Esther anaenda home.
Wote tuwafungia.
Haezi faulu. Sawa.
Ndio.
Aston Villa hiyo ina odd, achana nayo.
Achana nayo.
Turuke.
Yuko na Leicester, yuko na mwana Liverpool.
Leicester Liverpool. Hiyo tunajua mshindi ni nani? Eka GG. Tushamaliza shughuli.
Mshindi ni nani?
Mshindi ni Liverpool.
Asante.
Lakini mimi na kitu namalizia. Nikuja niambie mtu wa Arsenal, kama hujabeba kikombe, angalia wenzako vile wanacheza.
Ndio.
Huwezi beba kikombe kama uko na Bukayo Saka, Raheem Sterling, unataka kikombe gani?
Msanii.
Arsenal nyinyi bado ni watoto.
Asante.
Tushamaliza. Sawa?
Asante.
Arsenal hawatuwezi.
Aya, Faustin tukimalizia.
Mapere Forte.
Angalia kamera kule.
Tukimalizia hatuongeangi mambo mingi saa hii.
Pena odds kwa faida ya mwekezaji.
Kwa rudia mwekezaji, patia Barcelona kichwa, ukuje Aston Villa kichwa,
Timu mbili.
timu mbili.
Malizia rafiki yangu usachwe nje.
Ni mlima.
Sasa nianze na ipi?
Asa Real Madrid na mwana Arsenal.
Real Madrid washaenda nyumbani, siku hizi washaisha wale. Arsenal watawapanguza leo, hata wawapake mafuta.
Asante.
Waende walale.
Lyon United.
Lyon United pia wameenda nyumbani. Mambo yao tulimaliza kitambo. Hao waende wa hiyo gari yao imeisha mafuta labda.
Asante.
Sasa waongeze mafuta.
Tena kwa mpigo. Nataka tukimalizia tunasema Radio 47 90 plus TV47 kwa sauti moja, sio? Ngoja toa kofia yako nini, songa hapa kwanza upande hii.
Hiyo ndio Arsenal itafunikwa. Hivyo ndio Arsenal itafunikwa.
Tena kwa mpigo zaidi, mtazamaji, msikilizaji, Radio 47 90 plus na Radio 47 na TV47 kwa pamoja, nikiwa na jopo langu tunasema kwamba Radio 47 TV47
Hapa ndipo.
Ndipo.
Hamjatoa sauti rafiki yangu bwana.
Hapa ndipo. Waje mtu wa Arsenal na wa Man U amepigwa, mtu wa Arsenal haizi beba kikombe. Sisi kama the Blues, Radio 47, hapa ndipo. Next season tunakam.
Asante. Asante.
Hapa ndipo na TV47 tunasema home of Untold Stories.
Untold Stories.
Na tunajua kweli ratiba ipo, mechi ni nyingi. Real Madrid dhidi ya Arsenal, Bayern, Inter, Aston Villa, PSG, Man U, Lyon.
PSG. Wacha kuweka donkey na horse race. Malizia tu Barcelona na Dortmund.
Kwani mechi ya Man U na Lyon si mechi?
Sasa tuko kwa Champions League, sasa unarusha tena Europa nini hapo?
Shata huwa nimekuheshimu, lakini kuna kauli ukitoa naanza kutilia shaka mwalimu wako wa hisabati.
Shut.
Angalia mechi zinaendelea.
This is Champions League.
Radio 47 tutakuwa mbashara Rocho.
Live. Tutakuwa live hapa hapa ndani ya Radio 47.
Barcelona Dortmund.
Mechi kubwa kesho. Dortmund na Barcelona.
Na Barcelona. Alafu mambo yatakuwa mazuri. Jamani, hizi dakika zilizosalia Shonia mafans. Tuwape na wao pia waendelee kutupa ubashiri wao. Lakini wale vijana wa Laki,
Wachangie.
Hey.
Yes.
kuna wakati akiwarekodi nitafuata kinyume nyume.
Sana sana huyu kijana anaitwa Atwoli.
Atwoli.
Kuna vitu Hayuko peke yake.
Huwa hayuko peke yake. Yuko na wenzake.
Ameita mtu ya Man U Mama Esther.
Kwenye screen unamuona ni peke yake.
Lakini tukiendelea hata mimi kuna watu ningetaka kubig up. Wamesema bana watu wanasalimiana, mbona utusalimii?
Big up, big up.
Tina salimika sana. Shoni salimika sana, mama Shoni salimika sana. Good to know you're watching.
Haya. Radio na TV47, halo.
Radio 47, hello.
Karibu sana bwana. Nani mwenzetu na uko wapi?
Naitwa Kevin Nyakundi.
Nyakundi uko wapi?
Niko hapa Marara Nyamira.
Karibu sana.
Nashukuru sana kwa kuwashika kwa mara ya kwanza. Salimia Shata Boy hapo.
Nimesalimika sana master.
Lakini Shata Boy.
Yes.
Wewe unaudhi. Wewe mimi ni shabiki wako lakini unaudhi bwana.
Mwambie
Shabana.
Ngoja tujue amekosa nini?
Kwa
Amekosa nini?
Wakati anaingilia Shabana na timu yangu ya Chelsea.
Awachane na Shabana kabisa.
Wachana na Chelsea.
Awachane na Shabana kabisa.
Uko Shabana na uko Chelsea.
Nikikupata hivi.
Makofi.
Ngoja, ati ukimpata utafanya nini?
Mapanga le.
Utamsalimia.
Niseme hivi, Hassan.
Niambie baba.
Acha niseme hivi. Game ya Arsenal na Real Madrid.
Naam.
Hata usiangalie nyuma Hassan. Patia bibi yako kila kitu.
Alafu Arsenal kichwa.
wekelea Arsenal kichwa.
Fire.
Unaona
Game ya Barcelona na Dortmund. Barcelona kichwa.
Ndio.
Aston Villa na PSG. PSG kichwa. Game ya Lyon na Manchester. Sipendi Manchester lakini Manchester watashinda hiyo game.
Asante.
Alafu si unajua Chelsea tu ni kusonga mbele kuenda huku kuenda kubeba hiyo kitu. Atishu na Anthony huko mbele na Real Betis.
Na wao kwanza walimaliza first leg alikuwa mabao 3. Sawa bwana, nafurahi sana bwana Nyakundi.
Nashukuru sana kwa kuwashika mara ya kwanza bana.
Na Shata Boy ameomba msamaha, hataongea vibaya tena kuhusu Shabana.
Lakini Chelsea sitakusamea.
Lakini kwa Chelsea mtapambana.
Shata Boy.
Yes.
Nakupenda sana bwana.
Give thanks,
Patie ma flowers.
No, lakini mapanga ni atatembea. Asante sana mjomba. Radio na TV47, halo. Jamaa anasafiri nini? Halo. Acha safiri kwanza, sio?
Ako kwenye burudani, si barabara.
Halo.
Halo.
Karibu sana bwana.
Mimi ni Mohamed kutoka Kipsangui.
Moha kutoka wapi?
Kipsangui Eldoret.
Habari za LD Moha?
Salama sana.
Karibu sana mjomba.
Mimi nataka niongee kuhusu timu tatu. Timu yangu Man U. Ya kwanza si goalkeeper shida. Ni coach. Hiyo game ya Newcastle hatujawin, ameanza kuleta defense mapema.
Arocho uliongea.
Nilisema.
Maguire sio?
Maguire ndio.
Maguire. Haya, timu ya pili Arsenal. Kama Wenger hajaibeba hakuna coach mwingine atabeba.
Ai, baba umeanza vizuri tena unaharibu.
Huyo ni Mohamed tu laana.
Umeanza na roho unamalizia na mwili.
Mpe, mpe.
Ya tatu ni Chelsea. Wanasema Man U msishikie Liverpool. Wenyewe wameshinda hata kupiga Ipswich. Tunawashikia timu gani?
We unaguza sasa pabaya na
Ni maoni yake tu. Kwamba nyinyi mwashikie vya kushika na wao wawezi wakapiga Ipswich.
Ipswich draw bana, timu ya last.
Serious.
Sasa tunashikia timu gani?
We tumekusikia, tumekusikia.
Kwa landa mlichomea beti ya Mohamed na Bozati.
Game ya Arsenal na Real nasema over 2.5. Barcelona kichwa.
Ndio.
PSG over 2.5.
Naam.
Man U kichwa over win.
Asante sana Moha.
Asante.
Na Shabana hujasema lakini sawa.
Shabana ni timu yangu, Gor lazima tutandike.
Asante.
Wallahi
Itabidi Mathare yangu pia iamke ianze kufanya vitu bado ikuwe inatajwa tajwa hapa. Mathare. Gera Slum Boys.
Hatutaji kila mtu.
Ni wachache walioteuliwa.
Wale wadau.
It's for the chosen few.
Radio na TV47. Halo. Halo.
Yes, boss.
Karibu sana. Nani mwenzetu na uko wapi?
Yes, mimi najulikana kama Jalongo Gumo.
Uko wapi?
Niko Homa Bay County.
Karibu sana baba, habari za Homa Bay?
Tuko poa Rocho.
Uko pande gani Homa Bay?
Kasipul Kabondo.
Kasipul Kabondo, uko Ringa, uko Yugis, uko pande gani?
Ringa hapo, Ringa, Ringa.
Uko Ringa?
Kabisa.
Ehe, tupe wazo lako basi.
So mimi mwana wa Tusker hapa Kenya.
Tusker.
Arsenal ATM. Shida ni Real Madrid same.
Mtavuka usijali.
So game ya Real Madrid na Arsenal, game itaisha under 2.5. To mean hiyo game itaisha 1-1.
Arsenal itafuzu.
Yes.
Okay.
Hebu salimia Shatan mara ya pili.
Nimesalimika sana sana sana. Na sijui kwa nini Real wanakuuzia uoga. Tutawapiga.
Hiyo Real watafunga hiyo nini uwanja wa
Umeona wanafunga uwanja wao
kufungua.
Wanaogopea mvua. Asante
Asante sana Jaringa.
Bwana we. Kula kilicho na mwanzo. Sasa nyinyi ya vijana wangu nikikaa na nyinyi mwezi naweza nikazeeka. Angalia ni wiki mbili tu mvi.
Isha.
Mnanipa shida sana. Kwa Landa, it's been real guys.
Ndio.
You are parting shot kwa Landa.
Hii wiki tunatarajia mambo makuu makuu. Nakumbuka kwamba tunaendelea katika uchaguzi wa National Olympic Committee.
Naam.
Alafu kuna wanawake ambao wamekuja pamoja wa Afrika wa masuala ya michezo humu nchini na pia bara Afrika. Wameanza kufanya mambo makubwa ili kupatia wasichana wetu wakina dada fursa ya kuweza vipaji vyao viweze kutoka kwenye uwanja na pia katika kazi ya ofisi. Hiyo ndio shughuli ambayo tunaangalia wiki hii.
Na usisahau pia under 20. Wale Starlets tunacheza
Under 17.
Under 17.
Yes, Jumapili katika uwanja wa Nyayo mida
na Cameroon.
3 p.m.
ya saa 9.
Tunakimbizwa.
Tutakuwa na mechi kubwa, na namshukuru mtazamaji na msikilizaji kuweza kutusikiza na vile vile wadhamini wetu ambao wamehakikisha kwamba leo sauti inapenya kwa njia safi tena sana.
Mjomba, your parting shot tayari, congratulations, Arsenal will go through hata kama watapoteza.
Yes. And you have your marking scheme. Ingia Mozart, cheza kama wewe.
Cheza kama wewe. Bwana, imependeza sana. Mie ni Hassan mwana wa Ali.
Tony Kwalanda.
Fred Arocho.
Shut up, Ole Mudia ngara the marking scheme.
This has been
90 Plus.
See you guys. Bye.